Kushtakia jambo hili moja. Shida yangu mimi naomba msaada. Huyu mama mwendani tulicheza mchezo wewe kama kijiji upatu, mchezo wetu wa upatu wa kina mama baba. Huyu mama ndo alikuwa kijumbe wetu. Basi mimi tarehe ya kufika lile jina langu bibi huyu ananirusha. Kila siku ananiambia subiri kesho. Ile kesho ikifika jina langu mimi sinategemea napata pesa yangu. Ananiambia kuna mtu naye kaja ana shida zake kaomba pesa, subiri jina lingine. Jina likifika ananiambia subiri siku nyingine. Mbaya zaidi sasa anijibu vizuri. Anakuja anijibu, "Hey bibi, kwani nimekwambia pesa zako sikupi? Pesa zako si nitakupa. Nishakula pesa ya mtu mimi." Anijibu jeuri babangu. Nikaona li jambo tusije ikatokea mambo mengine. Bora tu nikusilikishe babangu, mimi shida yangu ongea na mke wako. Nataka pesa zangu, pesa inauma babangu.
Mama, mimi nimesikia. Lakini kwanza nikwambie haya mambo ya upato ni mambo ya kike. Mambo hayo kuleta kwangu mimi kama vile mama naona kama vile umekuja kuna nini kunizalilisha. Kwa sababu ni mambo ya kike, mambo ya mtoto wa kiume, sio mtoto mzee wa kiume kama mimi. Unauliza habari ya upato, eh?
Baba samahani kwanza. Sio kama nimekudhalilisha ama vipi, kwa sababu ya mambo naona kama ningesema tuzidi kudaiana ovyo, yangekuja kutokea mengine humu ndani, ukaja kusema hizo habari sizijui. Nikaona tu bora nikufuata babangu kiustaarabu tu, uongee na mke wako ikiwezekana. Uongee nami pesa zangu nizipate. Pesa inauma babangu, isije kutokea matatizo humu ndani, tukaona na habaya.
Sasa yeye mwenyewe alikwambia sikupi au ilikuwaje mpaka wewe ambaye umeleta kwangu mimi?
Hayo majibu baba umeona anonijibu? Majibu ya shombo ya shombo. Yaani hata hamu, yaani unajuta kucheza tu mchezo. Kwanza mimi hata mtu akija kusikiza anaweza kusema mimi sidai pesa yangu. Kama naomba vile.
Sawa mama, hilo nimesikia. Labda tu nikwambie kwamba kwenye kodi kulipa ninakuambia, lakini kwenye upato ile mnaitwa tu mjribu bila wasiwasi yote. Yaani nataka nitewe mama. Huyu bibi kaja na matatizo. Matatizo yake kwamba pesa zake wewe za upato sijui kesi ambayo ameleta kwangu. Ambayo hujampa mimi.
Ndugu yangu, sitakupa pesa zako.
Kila mtu ana shida zake hapa mjini na mimi na shida zangu ndugu yangu. Nikaona bora na mimi nije kumwambia huyu mzee labda atanisaidia.
Si nimekuambia nitakupa na kusanya. Eh? Kweli. Kwa wewe na mimi tunavyoishi kutoka kuja kumweka kitako mume wangu. Kweli ndugu yangu. Hilo au jingine. Eh? Lakini si nimekuambia, eh? Mwenzio kaja, mtoto wake anaumwa, eh? Kalazwa KCMC huko. Akanambia ndugu yangu, nisaidie, eh? Hiyo nafasi nipe mimi, sina mikono miwili, eh? Nipe mimi, nipe jina langu, nipe na la huyo mtu mwingine, eh? Nimekosea ndugu yangu? Eti je, ungekuwa ndo wewe unauguliwa kwa mfano?
Mama
Maana tuongeaye na yale. Leo kwake, kesho kwako, kesho kwa mwingine au kwangu. Sasa yeye umetoka huko uje kumwambia maneno mtu wa mwanaume ambaye hata mambo ya upato hayamuhusu. Basi kama nimekosa nisamee mimi, lakini nakuchangia nikupe hela yako.
Mama wewe nenda. Hebu nenda mama. Wewe ushabikia.
Afu haya alikuwa hata sio ya kufikishana kwa waume.
Hebu nenda mama, wewe nenda.
Ah, ndio hivyo nakutegemea wewe baba, maana kama uvumilivu mimi umeshanishinda. Ongea naye mama, mimi nataka tu hela yangu.
Kwa hiyo ndio umekaa na mwanamke hapo mnanisema eh? Au?
Sio kukusema mimi kaja kunishtakia kwamba pesa zake hujampa za upato.
Ehe.
Ndio kwamba nenda kamuite, pesa tukuseme kitu gani?
Mlianzia wapi mpaka ukakaa na huyu mwanamke mkaanza kunizungumzia?
Tumeanzia baada wewe pesa zake kutokumpa.
Mbona uhakika gani kabisa kama mlikuwa mnatongozana?
Sio afu mke wangu mbona unakuwa sio muelewa? Mimi nimekuta wewe kukuuliza kwa sababu gani wewe hujampa pesa zake upato ambapo yeye kesi ndio ameleta kwangu mimi. Na sasa hivi unataka kutoka. Tena ukitoka basi. Kwanza upato sitaki ucheze. Hilo moja. Na ndio maana pesa za watu sitaki kulipa, unavaa vizuri, una mabegi ndio hizo pesa zake yeye ambazo hujampa sio?
Ubabaifu unao bwana kama wewe. Sasa nikwambie. Ah, hizo pesa zangu mwenyewe. Mishemishe zangu mwenyewe. Shughuli zangu na kumshikisha vitu mimi mwenyewe.
Sasa upato mimi sitaki ucheze. Una wewe unichokoza.
Eh, mwenzangu patu ndio unaneka. Watu kacheza na mimi. Na wewe mume wangu mimi acheze na mimi, acheze na upato, asicheze na mume wangu. Sitaki. Nishasema hivyo natoka. Sitaki kuharibu siku yangu.
Na ukitoka lisali moja au mawili mrudi nishakwambia.
Gani baba? Jamani, wanawake wa mjini wakavu. Yote nitaongea na wewe. Unazidi kuongea na mume wa mtu. Anshika kichwa mimi huyu. Na alhamdu za utoto. Ola. Gani baba? Na wewe nawe umezidi kung'amba sana. Maraba na makuti ya kutumba. Wanakuona kama bado kijana.
Wanakuona mzuri sana. Hizo ndevu hawajazitazama.
Sisi hatukuwa huku mama, sisi tulikuwa huku kwa mke wangu mambo ya upatu wao. Mimi wa nini bwana? Mimi mke wangu zinatosha.
Angeniambia mimi babu we, upati ukacheza na mimi. Ana nini? Kitu gani? Au kwa sababu yeye hana mume, ndio unasema mume wangu sitaki. Mchezewa mume wangu unasema sitaki. Sitaki. Baada leo na ananisikia ukome. Ila kwa sababu tunakupa mume wangu niachie, unasikia?
Hi.
Wewe unanikumbuka wewe?
Sorry, I don't get you.
Wewe bwana wewe nikumbuke mimi bwana, ulikujaga bana mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Lingo au wenyewe anajiita Macintosh kitambo, lakini miaka imepita hivyo. Wewe ulikuwa mimi nimekuhudumia, unajua ulifanyaga mimi nimefukuzwa kazi bila sababu yoyote ya msingi unajua wewe. Kitambo nilikuwa nakutafuta sio kwa ubaya lakini.
Can you come again?
Ah, bwana wewe. Sasa wageni hao wanatokea wapi? Wewe tuongee kule dada wewe, mwaka huu wa tatu mimi nakuona tena leo. Toka mara ya kwanza nimekukumbuka, mwaka huu wa tatu na maana ya Kiswahili hujui?
Oh, Swahili. Oh my God.
Kiswahili.
I really love Swahili language and I come to Tanzania every time, but I come on vacation, so I only stay for a few minutes.
Kwa nini?
I mean, for fewer time, but I've tried to get tutors and teachers and read books.
Piwe.
I only know the basics. I only know to say jambo and habari yako.
Jambo sasa. Ya kwako naye nzuri vile vile.
Yeah, those are the main greetings.
Ndio hivyo Mambo mengine lakini.
Yeah, I'm well. Like, so I don't know. You look familiar. Do I know you?
Familia yangu mimi ilishapotea kitambo sana, yani sinaga familia. Yani mimi sasa sijakuelewa wewe yani. Unanilimamba mimi, unanilimemba. Mimi hapo ushanilimemba sasa hivi.
Remembering you?
Mimi.
I don't know you. I don't know. I'm trying. It's like I've seen you somewhere.
Da.
Anyway, I need help. I just reached to the hotel. When I came, actually, I do come for vacations here. That's why I'm not even good in Swahili because I come for a short time, stay for a while, then go away again. I only know the basics. I came across this Swahili movie. I don't know what you call them, the African movies from Tanzania.
Unazipenda?
The Bongo movie.
Ndio. Bongo movie.
Oh yeah, the Bongo movie. So like, who's this man? I've seen him in variety movies because I watch Africa-wise movies. You know, in where I come from, if you do something big, they crown you a king. So he's like a king in the Bongo movies because he's done it even so far. I went once to the Zifa Awards. The Zifa was in Zanzibar.
Zifu Zanzibar ile, Zanzibar ile.
Yes, he got an award. So I think you know the guy.
Naijua Zifu.
I really need to see this guy because when I come to vacation, I like to see.
Unajua nacheka hivi, I'm smiling kwa sababu najua kitu yani nimekupata kidogo siku na yani umeniambia King Majuto namfahamu Kingi.
Yes, you're smiling. Yes, I want to see the king. Do you know the king?
Huyo bwana mzee mmoja maarufu sana ila marafiki wa kila mtu. Yani they go this way is a go around here.
Okay. Oh, you know where he is.
The corner is shortcut and hapo nini sasa ukishakata hivi hapo.
That's nice. I would really love to meet that guy.
Ndio hivyo bana. Twende nikupeleke.
Oh, you know where he is?
Wewe twende tu.
Oh, you know the place.
There yes yeah. There.
Oh, you can take me?
There.
Oh, there. Okay, then we can go.
Yeah, there straight.
Okay.
Mimi najua.
Ah! Keep yours.
Excuse me, do I know you?
Yeah, she's me.
Do you know this?
Yeah, kwani kitambo eh.
Wewe vipi kwani wewe mbona unarukia watu tu bila sababu?
She's me, baby.
Wewe msikiliza bwana.
Eh.
Sikiliza vizuri. Mke wangu, huyu ni mke wangu unajua. Mimi nimeoa.
Ah, achana mimi wewe bwana. Yeah.
Mister, you just jumped on me.
Mimi.
When you walked in and jumped on me, do I know you?
Yeah.
Have I seen you anywhere?
Yeah, she's jumping.
Why did you jump on me? That's the question I asked you. Why did you jump on me?
Yeah, nimekuja peke yangu natokea hivi.
Umeelewa alichosema lakini? Umemuelewa vizuri?
Namuelewa ndio. Namuelewa eh. Listening. Me 1 year, yani mwaka jana, 2 year, 3 year back.
What's with your back?
Yani nyuma.
Haya matonye tu ya maji.
Samahani, ni miaka mitatu umesikia umebakwa.
Yeah.
What's with your back?
Ah ah.
Umebakwa.
Yeah.
Wewe, unajua sisi tumechoka sana, nataka kwenda kupumzika.
Eh. Achana mimi bwana.
Wewe ni wewe tena na kitu mke wangu bwana wewe.
Bwana achana mimi.
Mimi ndo mume wake, nikuonyeshe pete, nikuonyeshe pete.
Ah.
Nikuonyeshe pete.
Mimi mwenyewe ninao ila majini.
Let's do this.
Eh.
You two both shut up.
Shut up.
Yeah.
You don't get to shush anyone. Shut up.
Eh, shunshine, shut up, shut up wewe.
Mimi situmii viatu vya King.
Eh, ndo shut up.
Shut up. The fact that I am very tired.
Eh, yeah.
I said shut up.
Shut up.
Yeah.
The fact that I am very tired right now, I am on heels and I am not getting anywhere that I want.
Eh, ndiyo. Yeah.
I said, when I met him, I told him I want to see a guy who's a king in this, what the local movie, the Bongo
Eh. Eh.
Yeah.
movies.
Eh.
I said, shut up. I do the talking. I am very mad right now.
Okay. King.
Actually, I am so mad.
Yeah.
You get the expression?
Yeah,
So mad.
Unamfahamu Amadi? Amadi unamfahamu?
yeah, export.
Unamfahamu Amadi?
Bwana we, nimetoka kuwaona sasa hivi akina King wanashuti huku.
Shut up. Hey. Yes, the king guy. So if neither of you is going to take me to see the king guy, if no one is taking me to the king, you just shut up and let me go.
Yeah, ndio. Eh. Kinga, mimi sifanyagi ngono. Eh. Mm.
Are we clear?
Umeelewa sasa?
Yeah.
Okay, go. Go.
Listening.
Okay,
Mimi
Bwana redio hiyo bwana wewe.
wait.
Wewe
mwachana na mimi.
Let's
huyu mke wa mtu bwana wewe vipi
Yeah,
listen to us, me
wewe?
baby.
to
Mtu amekwambia huyu mjamzito.
She's me.
Umesikia?
Okay, wait.
She's now. Yeah, wait.
Okay, I'm listening. I'm listening. Come again.
Yeah, I'm listening. Mimi hapa naongea. Sikia kasa kidume ninavyoongea naye.
Uonge nini?
Mimi wewe hapo mtu wapi?
Yaani huyu mke wa mtu umeelewa? Mke wangu na sasa hivi ana mimba yangu, umeelewa?
Ah, toka lini? We, imepita wapi?
Mimba kwa kwani anapokutana mwanamke na mwanaume anapokuwa sehemu na kwa nini kinapatikana?
Acha kujishobokesha.
Wewe ndio unajishobokesha wewe mpuuzi wewe.
Wewe ndio unajishobokesha.
Wewe unamfahamu? Unamjulia wapi? Unamjulia wapi?
Miaka mitatu imepita, miaka mitatu.
Unamjulia miaka mitatu uchumba gani hujawahi kumuona?
Hello? People!
Eh, power.
Hata kazi tu.
Shut up. Shut up.
Shut up.
Yeah.
Nakwambia hivi.
Do you understand the word shut up?
Tunataka kwenda stendi.
Shush. Shut up.
Shushi, usitushushe jamani, usitushushe wenzio.
Maybe, okay.
Okay.
Maybe we started on the wrong foot.
Ndio.
When he came at me, we didn't say anything. Maybe I didn't greet you. Let me do, can I say jambo?
Yeah, jambo.
Jambo.
Oh, habari yako?
Salama.
Then he's happy.
Hapo ndo unajua, hapo ndo maana umefurahi eh.
Wanaume si ndio huwa wanapeleka mali kwa wanawake? Sasa huko anileta mimi mali.
Oh Jesus, Jesus.
Okay, guys, whoa.
Unaona? Sasa wewe. Sasa sikiliza basi.
Hey.
Hey.
Can we get somewhere?
Yeah.
Somewhere, somewhere.
I am so tired. Can we?
Yeah.
Go, go.
Unless otherwise, you guys just leave me here. I'll go back to my hotel and do your things.
Wazungu wote ndio nawapandisha mimi mlima kama hujui.
Ah, bana. Go.
Yeah, listening. Me. Yaani wewe unataka
Okay, let me listen to you. What do you want to say?
Mimi.
I'm listening now. What do you want to say?
Yeah. Yaani mimi ni mkubwa ila nimedumaa.
What is this speaking?
Mimi ni mkubwa eh.
I'm trying to understand.
Yeah.
Sisi tuna understand, mtu ache basi kidogo.
I'm trying to understand you.
Jamani.
What's the...
Mbona wanaume wengine wabishi hivi?
Mlipotoka stand ndipo zilipo.
Maybe we didn't say hi.
Huwa nakupoteza.
Maybe nice to meet you.
Eh?
Go, wewe sikiliza wewe nisikilize vizuri.
Goodbye.
Unajua wewe ni mke wa mtu, afu mimi nimeoa, umeshaelewa? Wewe unavyonifanyia unajua mimi ni mtu mbaya ujue. Umeelewa sio?
Mbaya Simba na ninapishana naye polini.
Ndio nakwambia sasa huko.
Wewe nisikia nikwambie, wewe unakonda kwa ajili ya lugha ile.
Oho, wewe lugha gani?
Ukua hivyo wewe.
Lugha gani?
Wewe ukua hivyo.
We shut up.
Shut up mwenyewe.
Stupid.
Nini? You stupid pen hiyo.
Stay out of my way. Hello? Would you stop following me? What do you want? Can I have my coat back? Please. That one belongs to me. Can I have it back? Give my coat back. It's mine. That's a lady's coat. What? But do you want to stick around with it? You wouldn't wear it. Are we going to do this again? You stop following me first. Then you give me my coat back. Second, you mind your business. Third, fourth, I do my things. You do your things. Thank you for meeting me since morning, trying to show me around. I don't know, taking me to crazy places, meeting crazy people. Thank you. It's all part of the day, but I would love to have my coat now because I want to get back to my hotel and rest. Don't put it on your shoulder like it belongs to you.
Nini jamani sasa hivi?
Give my coat back.
Sasa hivi. Huyu nimesimama pale, emda, emli. Naona mnagombana gombana. Sio vizuri.
Mister, hello. Could you come closer? Hi. Hi. Hi.
And you tell him, I want my coat back. Something you shave yourself with, cover yourself up with, coat.
Sikiliza nikwambie. Hapo kwanza hapa sio stendi. Hapa sio stendi. Hapa si
Yes, you understand me, right?
Unaona?
We understand each other.
Mwanamke anapigwa kwa kofi. Mwanamke anapigwa kwa upande wa kamba. Hivyo hivi. Wewe.
Ndio
You get the point? I need that back. That one.
Aje.
That is my coat.
Mama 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 mama.
Look. Coat.
Wewe unataka kumuoa hivi hivi? Unataka kumuoa?
Nimefanya nini? Nimuoe nini?
Unataka kumuoa?
Nimuoe nini?
Unataka kumwekea sumu?
Mimi? Nampenda, unamwekaje sumu?
Sikiliza wewe mmuzi nini? Wewe mmuzi nini? Unajua nikwambie kitu? Unajua mimi namuelewa.
We should stop following you.
Unajua mimi namuelewa.
Hey, listen.
Unataka kumuoa mtu wapi?
Nani wewe una uhakika
Okay.
Unataka kumuoa mtu wapi?
namuoa mimi?
Okay.
Mwanamke ana haki. Mwanamke ana haki.
Listen, listen, listen. You are just like him. You don't even have a glimpse.
Unaona?
I would love to have that back, but if you insist on having it, stay with it. And you continue the freak show, but so far you're freaking me out. I'll go.
Ai. Wewe.
Wewe sikiliza. Yule ni mke wa mtu, siku nyingine utaweza kuumia sana, jichunge sana kijana, sawa?
Unaniambia maneno hayo? Unajifanya Bob Marley, si ndio? Haya. Wewe vipi? Kwanza mnaniambia mimi Kiingereza? Mimi mnaniambia Kiingereza? Mmenisomesha nyinyi mimi? Yaani wewe usingenisomesha. Lakini haina shida. Nyie si mnajifanya mnajua sana Kizungu. Eh? Hata mnakaa Tanzania kufanyaje? Mnakaa Tanzania kufanyaje? Mimi naongea asili yangu. Hivyo hivi, unitishi. Mimi kwanza nimesoma. Nimesoma chekechea. Nikapasi nikaenda vidudu. Nikapaswa tena nikaenda wapi? Nikashinda nikaenda la saba. Hivyo hivyo. Hapa nasubiri naenda nani degree ya kwanza. Namaliza chuo. Hivyo hivyo.
Wewe nikwambie mzee wangu, wewe kama baba mwenye nyumba yangu unajua mimi sina kazi. Si ndio? Muda mrefu nabangaiza mpaka mwenyewe unanipigia kelele kuhusu kodi yako. Yule mwanamke mimi nimezurura naye sana. Kiukweli kabisa nampenda kutoka moyoni, nakwambia ukweli. Nimezurura naye sijapata faida yoyote, nimetembea tembea kila sehemu, nimemzungusha na kutaka. Sasa nimekuwa kama wale mabwana wa Arusha matua gaidi. Kila sehemu nimpelekee, nimpelekee. Sasa mimi nimechoka. Kwenye pochi yake kuna madola dola yani yamejazana jazana. Sasa mimi nimemleta hapa kwa sababu moja, unajua ikafikia hoteli. Sasa hili hela yake kule siendelee kuisha. Nimemleta hapa si tupige hela. Kwa sababu kile chumba kilichokuwa wazi kile. Umenielewa mzee wangu eh?
Nakuelewa sana.
Mimi kwa sababu chumba changu mimi sitaki nimweke yule. Yaani sionekane kwamba mimi nimepanga hapa wala wewe usimwambie kama mimi nakaa hapa. Shida yangu mimi nipige hela. Ila akija kukaa hapa ina maana mimi ndo nitapiga hela hapo.
Kwa hiyo faida yake sasa umekosa, unataka kuchukua faida upate kwangu mimi. Na kwa nini uzuri naye wakati unajua hapa chumba kipo?
Sasa ndio hivyo, maana nimemleta hapa ili wazo.
Sasa mimi nitakupa kile ambacho mimi naona wewe kinakufaa. Moyo utafurahi, moyo utafurahi.
Ndio ndio sasa mzee sije kwa buku buku mbili yani. Sababu unapiga hela miaka mitatu sio kanipa buku. Wote tukaongea naye.
Twende.
Kwa hiyo bwana mzee, kama nilivyokuambia, mwanamke ninayempenda sana kutoka moyoni ndio yeye huyu. Na kama tulivyoongea. Kwa wewe sasa hapo nimalizana naye.
Sawa. Mama, habari zako nimezipata, karibu sana. Nyumba ndio hii. Na kodi tunaanza kuchukua miaka 3. Na sio bei kubwa, shilingi 80,000 tu. Kwa hiyo na kama shilingi 80,000 kwa mwezi mara miaka 3. Tutapiga hesabu, tutajumlisha. Nyumba nzuri, haina matatizo hii. Masharti ya kawaida tu, kupiga deki siku 3 na kufagia siku 3. Ni hivyo tu mama. Kuna wewe kama una safari zako, unachukua namba ya simu kwa mpangaji yoyote yule, ukirudi usiku kwa umechelewa, unampigia, anakufungulia mlango anaingia chumbani kwako.
Sorry, what are we doing here?
Nini?
What are we doing here?
Huyu father house here here.
Okay, he's the owner of the house.
Hivyo hivyo house. Ah, yani father house here here.
Oh, he's the owner of the house.
Here ndio hivyo hivyo.
Okay, what are we doing here then?
Father house. Father, nyuma nimemleta hapa. Yani kwamba wewe sio nimekopia tu, yani malizana naye yani.
Mimi nitamuelezea.
Ili mpatane kama hela anatoa sasa hivi.
Alafu na vyumba vyenyewe mama, Kama ukiona kina gypsum, chini kuna tiles, na kama kutakuwa utaona labda kitu fulani kinataka kurekebishwa tunarekebisha.
Sawa.
Wakati wala sintakuwa nayo. Kwani hajui Kiswahili hata kidogo?
Eh?
Kiswahili hajui hata kidogo.
Baba, basi ndio maana kaja hapa. Eh? Kwa hiyo ukimalizana naye nikisema au nikiongea mimi sio kama simuelewi. Namuelewa kila kitu. Je, niruhusu nikiongea naye hiyo kodi yote ya miaka mitatu nichukue mimi, uko tayari?
Kwani umeona wapi dalali akimleta mtu?
Sasa yeye ndio umalizane naye sasa.
Alafu mashati sio makubwa, amna mashati makubwa. Amna mashati makubwa. Na tunakaa vizuri, watu mnasaidiana, kama kuombana mboga kama kawaida yetu, mnaombana tu na vitu vingine vingine. Unarudi tena yote mradi tu kama una namba ya simu mwenzio, unamchagua mwenyewe yule ambaye unaelewana naye. No bwana. Una nani? Unachukua namba yake ya simu.
Numbers. What's with the numbers?
Namba ya simu kwa mpangaji yoyote katika wenzio wao. Labda utakuwa na shughuli zako za kuchelewa kurudi. Kwa hiyo sasa unachukua namba ya simu, unampigia simu, anafungulia mlango, unaingia ndani.
I'm trying to understand, and the only thing that I can get is numbers. What are the numbers for?
Muelezea ni hapa na
Yaani namba ya nyumba 37 Kitalu Garden. Kitalu B Garden hapo. Alafu hata hivyo tutakuwa tunaandikishana katika mkataba, sio kama namba nakutajia tu hivi hivi afu ndo basi. Tunaandikishana kama mkataba na namba tunaandika kila kitu tunaandika.
I don't understand. Sir,
Na stand huyo namba stand karibu na.
I really don't know you, but you look like a grown-up man. You remind me of my father, actually. To be honest and frankly, and with all respect, I do not understand you.
Kwani hajui Kiswahili kabisa?
I totally don't get what... So far I only get the word numbers, so I don't know what to do. I don't know what to say.
Mzee, nimemuita hapa kumalizana naye.
Wewe si mwenzio huyu kwani hajui kabisa Kiswahili?
Fahamu?
Sasa kama ndio hivyo, mbona tufogana kule vingine afu tu kunakuja mambo mengine sasa.
Baba si dili, lakini tumekubaliana dili.
Sir, we... Okay.
Sikubaliana dili.
Sasa ndili ya kukushana mate na mimi, atanikosha mate mimi huyu sasa.
Sir, Swahili is very tough for me. I've been trying, I've been reading books, trying to tutor myself, but I'm really, really there.
Nyumba ina Kiswahili.
See, I only know two words. I only know how to say jambo and then habari yako.
Jambo nzuri.
That's the only, you see, that's the only word I know how to say. I wish I really know a little bit of Swahili. Maybe we could understand each other. Dear, I don't know, is this man your father or something? Maybe this is your home place. But this is not the man I saw on TV. This is not the king guy I saw on TV. So maybe, yes, the king, but this is not the king.
Sasa tunaanzia hapa ndio kutoka naenda kwenye kinga huko, si kingi iwe Majuto. Ndio huyo kingi Majuto.
Listen, I think I would leave you here. If you don't mind, I will take my leave. Sir, it is a pleasure meeting you. Thank you so much. You have a lovely place and say hello to your family. Thank you.
Ndio naacha ya nini?
Sasa mbona anakuwa kama anakwenda kama gari misi, mara asemi Kiswahili, mara kidogo, baadaye anarudi tena kuone.
Sio kama gari na misi mzee wangu. Mimi naomba sasa mwaka huu tusidaiane kodi.
Kwa vipi?
Ah, unakuletea mtu hapa atakutoa hela wewe unaguna.
Sasa kwa nini yeye nani ametoa hii?
Baba ngoja kwanza. Wewe si unaelewa, unajua lugha karibu sita ikiwemo Kiingereza.
Kweli.
Na wewe ulikuwa unaongea Kiingereza au Kiingereza gani ulichokuwa unaongea au sio Kiingereza hicho?
Yaani jambo, habari yako, naweza
Ah, sasa ukuniambia hivyo wewe ulikuwa unaambiaje Kifilipino unakijua. Kijapani unakijua mzee.
na Kichina, hata Kichina najua.
Na mimi najua mtu mzima lakini tusiongopeane hivyo.
Jambo. Mambo. Sasa bwana kama unataka kuleta Mchina mtu mwingine kama mambo yao nani nao utaondoka katika.
Leo hapa naona kama tapeli.
Sasa mbona unaleta mtu anasema mambo yao na ananikausha mate mimi hapa maana nini?
Ah, bwana mzee, uache uongo.
Angenikuta zamani mimi. Yaani bia mbili tu nikinywa Kiingereza hicho kila bwagika kama. Nimekumbuka neno moja. Wewe njoo.
Kama nilivyokuambia hapa ndipo kwa mama Yam. Hapa wanauza vyakula mbalimbali, lakini sana sana dona, ugali wa muhogo kidogo, sembe kwa wingi. Lakini pia sasa tukitoka kwenye huo, kuna kitu kinaitwa mboga. Mboga, kuna mboga moja inaitwa bamia.
Maarufu sana hapa Bongo, bamia. Hiyo bamia hiyo unakata kama slice hivi, slice nga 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 nga. Alafu unakoroga namna hii. Hii hapa ikipita safi. Ni mboga maarufu. Lakini pia kuna mboga zile za baharini au vitu vya baharini. Pweza, kuna chaza, kuna ngisi, kuna wale kamba kochi. Ile mikamba mikubwa mikubwa, sio kamba ya kufunga, mkamba ule wa kuliwa ule. Alafu kuna wale uduvi wale wadogo. Na samaki wengine tasi, kitaa, changu, doa, wote wapo. Lakini pia kuna supu hapo sasa humo ndani, lakini hauwezi kutoka hivi hivi. Kuna vile vionjeo. Vionjeo vile, kuna ile sijui chandu na mbirimbi. Umeona? Hapo unatia pilipili kiswaswa, hapa pilipili kichaa. Hatoki mtu hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa sasa wewe tuingie ndani tule, kwa sababu safari yetu mamangu haina mbele wala nyuma, haina kichwa wala miguu. Ni bora tuingie kidogo hapa, tufanye hivi mambo yakae sawa. This is washroom. Washroom, yani kunawa mikono, washroom. Hapo sasa go. Go. Ugalizi. Mwingizi.
Usha, jitie mbishi. Mimi nisikize nikwambie, yule ana roho mbaya.
Listen, leave me alone. Who are you? And why do you have in fact, the audacity to pull me? Who are you? Who do you think you are?
Sasa puli la nini? Mimi niko hapa.
Why did you hold my hand so hard and pull me?
Sasa masaa na bishana haya, saa ya kwetu tofauti na ya kwangu.
Why? Mister,
Ndio. Sikia nikwambie, mimi nina mapenzi ya dhati. Ndio maana nimekuita hapa. Mimi nina mapenzi ya dhati.
Mister, why did you pull me? What's wrong with you?
Mimi huo mchezo siujui.
I do not know you. Since you said jumping on me earlier, I was like, who's this guy?
Ndio.
Maybe somebody, someone lost or something.
Ndio.
Now you still stick around, follow me.
Hai, roho sio ya nini nilokutia mimi hujaninunulia hata pipi.
Ah, shut up! Hours ago, you just jumped into me like some sort of a monkey on a mango tree.
Ndio. Ndio. Ndio.
Now you are pulling me like you're pulling some traveling bag or dash bag.
Ndio. Ndio. Mimi pool table kucheza siwezi, ule mchezo wa Kizanzibari.
Stop pulling me. I do not know you.
Kwa nini unalazimisha sasa masuala ya pool?
Don't owe you anything.
Sikia nikwambie, wewe niamini mimi. Mimi nakuja kujitambulisha kwenu.
What's wrong with you? Okay. Let's do this.
Mimi nataka nije nikutambulishe kwenu.
What's wrong with you? What do you want?
Ongeaji gani huo? Nyimbo kupokezana bwana. Umepiga verse, mimi napiga chorus.
What is your problem? What is your problem?
Huo nimeachana naye muda si mrefu. Huyo problem. Na mimi hilo ndo tatizo lake kubwa. Yule bwana ana roho mbaya.
Oh my God.
Wewe kwani unajui?
Oh my God. What is wrong with Tanzanian men? What's wrong with
Mimi Mtanzania na ndui hapa.
Okay.
Ndui hapa.
Is this how you behave to your women?
Ndio. Akilo sijui mimi na kilo ngapi.
Do you even understand what I'm saying?
Stendi iko hapa. Ukikunja kona tu ndo kuna stendi. Hapa sio kwa Mama Zakaria.
Okay.
Ndio.
This is my very, very serious face.
Nakuelewa. Ndio.
I am not a person you should mess with.
Ndio.
Please, do not mess with me, even a single bit.
Ndio. Mimi simu sina. Sio kukutumia wewe message.
Don't mess with me. You do not know me.
Simu sina.
Mind your business. Do your thing. Stop pursuing me around. Stop following me like you're following something. Mister, I do not know you, and I don't wish to know you.
Yeah. Of course.
You're not my business. I don't care.
Yeah. Yeah.
Mister, this is me smiling, being very, very, very cool.
Mr. Gobogobo. Yeah. Sana more than beautiful.
Thank you.
Nimelipiga hilo.
Mind your business.
Yeah.
When I can't smile anymore.
Ndio.
I am at my last.
Ndio. Ndio, elastic zipi? Hizi za kawaida.
Do your things. Can you do your thing?
Ndio.
Leave me alone. No more pulling.
Sasa huyu Aloni kafuata nini hapa?
No more pulling each other.
Mimi nataka kumjua Aloni ni nani?
No more jumping on each other. Please, I am a lady.
Aloni ni nani kwanza?
Who does that well? Who jumps to a lady?
Aloni ni nani?
Who pulls a lady around? Who does that?
Sir, please leave me alone.
Ndio mimi hapa mapenzi yangu ya dhati. Mimi hapa mimi nina mapenzi ya dhati. Nataka nilete barua kwenu nyinyi. Jinsi nikikuangalia naona kama sura yangu inapita kwenye nyusi zako. Naona kama wewe pameenda kucheza kule.
Oya, oya, njoo njoo.
Nini?
Ngoja basi, ngoja. Kidogo kidogo hivi, karibu kidogo.
Leave me alone.
Wewe bwana utakufa na ngoma zako.
No, you're a gentleman.
Ndio maana huwezi kuishi na majirani wewe. Wewe mwanangu ungekuwa na mwili sio hata ungekuwaje wewe. Mweusi kama ukuta jiko. Najipoza tu lakini machungu ndani.
Hebu tuangalie ukweli sasa. Mtu anamwambia mumeo nipe hela, anakwambia hela sina. Kweli? Kweli nikatoe wapi sasa mimi? Haya mimi ndio mambo ambayo siyataki. Haya sio mengine. Nikatoe wapi hela?
Mimi
Nitaacha kula na zatu za upato.
kwangu mimi wajibu wako iko namba hiyo pesa. Na hiyo pesa nilikuwa nikupe. Ndio chumba kimoja kile ambacho kilikuwa wazi nililetewa mpangaji. Tena akasema atatoa kodi ya miaka mitatu. Lakini ilishindikana sasa kupata ile pesa. Sasa tumeshindana.
Kilichokufanya ushindani kitu gani?
Yule ajui Kiswahili, kaja anakuwa anaongea Kiingereza hapa. Na mimi Kiingereza siku nyingi nimesahau tena sasa hivi. Unakumbuka siku nyingine mimi nikipiga simu, nikiweka simu sikioni tunasahau nani nitakumpigia. No? Nafikiria baba mkwe namwamkia, kumbe nakuaga wewe mke wangu. Mbona namkia? Ah, nasahau yani pale pale. Basi Kiingereza chote nimekisahau, pesa imeshinda imeondoka zake.
Yaani wewe hukuwa na shida, mimi ndo mwenye shida. Ungenipambanisha naye mimi. Kama yeye anaongea Kiingereza, mimi ningeongea Kiswahili. Kila mtu na lugha yake. Na kama anaongea Kiingereza, simu zipo, simu sasa hivi zina dictionary hizo. Yeye angeongea, mimi ningekuwa nakuja kuangalia, ningekuwa naangalia kwenye simu na mjibu. Tena namjibu yani kwa kujiamini na ma confidence yote. Kwa sababu because
Ah, lakini mke wangu hiyo yote bado tumshukuru Mungu kwa sababu hata kama angepanga pale naye angetoa. Angekupa shida katika mambo kupiga deki. Ungemuelekeza vipi unafikiri?
unanimisha mafuta taa kweli. Mbona unanifanya mimi nachukua hela za watu? Unanifanya mimi nachukua upato wenyewe na sengine na kupeleka ndivyo sivyo. Mimi nataka nivae vijora, nataka na mimi nitunzane kama wenzangu wanavyotunzana. Lakini unakaa na mimi kikoloni, kikoloni. Jamani, Bwana sikiliza nikwambie. Yote kwa yote. Mimi nilichofikiria, nipe vyumba viwili vya uani. Akija huyo nani mpangaji mzungu, akija Mchina, akija Mgiriki, akija Mspanyora, mimi nitampangisha. Kiswahili sasa hivi kinajulikana, umenielewa, kila sehemu. Kama ajui tutaendana hivyo kibubububu, ila hela atatoa.
Sasa
Ila atakapotoka Manundu ndio atakapojua kama huyu anataka hela zake. Nipe vyumba viwili nimalize shida zangu. Full stop. Ili shida ndogo ndogo tusisumbuane bwana.
huo ndo mwanzo. Baadaye nikikwambia sawa, utaanza sasa mke wangu, mume wangu nataka tupike kwa zamu. Unaona bwana?
Kuna ubaya gani?
Nitakubali. Ah, ndio nitakubali. Mume wangu sijui kuna nazi.
Kuna ubaya gani?
Sasa hivyo
Kwani kuna ubaya gani? Kwani umesikia mimi nani? Shaghala. Mimi sio shaghala.
No, sasa mke wangu yangu tusifanye haraka. Subiri basi kwanza niendeisha. Baada hapo mimi ni swali sunnatul haja niangalie. Je, vyumba hivyo viwili ningekupa tunaishi hapo hapo au ningekupa sasa ndio itakuwa mwanzo tena ndio utataka kila kitu na kufikia malengo yako unayokusudia?
Kwa hiyo wewe mimi kunipa vyumba mpaka ukanipigie ramli, eti ukasali mpaka uangalie uone mimi nitakuwaje au niweje? Mwanaume wewe, nyie. Ndio nyie mnakufa mali zenu mnaandikia majirani, marafiki au wafanyakazi. So niandikia mimi mkeo.
Ah, sasa usifike huko mke wangu.
Au sonipa mimi mkeo kabisa vyumba vyangu nikawa nakula mwenyewe ni hai. Au unaweza hata nikafa mimi. Tutakufa. Kifo hakina muda wala wakati wowote mtu unaweza kuondoka duniani. Unatakiwa uandike wosia. Na kama hujaandika wosia, mnaacha shida, mnaacha tabu. Ndio nyinyi mnakufa, alafu huko nyuma wake wanapata shida. Mke kapata shida na mke na mume maskini, wamehangaika, wametafuta mali kwa shida, wamelala chini, wameshinda na njaa. Lakini mtu mume anafumba macho, wanatoka miduku huko, sijui imetokea wapi, kama mivampaya. Enzi za uhai pengine hajawahi kuwasaidieni hata mlivyokuwa na dhiki, lakini anakurupuka tu huko, ya ndugu yetu nataka hiki na hiki. Ndio nyinyi mnawapa tabu wanawake. Lakini mie ukifumba macho, we mbona mzimu wako utafufuka utankaba. Achukui mtu hapa ataka peti. Achukui. Na tutapigana hata hujazikwa. Wajaribu waje kuona hapa. Achenye chezesha unyago wa kima. Nakwambia mkia juu. Fanya mchezo ni. Na wengine wapo wanaandikia wafanyakazi, wanawaandikia majirani, wanawaandikia marafiki.
Undugu gani usomwandikia mkeo, mwanao, mama yako au mtu wako wa karibu? Andika. Niambie, nipe vyumba vyangu viwili na kwanza nishagairi hivyo vyumba viwili, kwa kunipa tu nipangishe, nifikirie, niandikie. Shughuli utaiona. Kilindanda hatari. Yaani mwaga segere hapa kila mtu akae uwanjani.
Basi mke wangu ameisha. Mimi nimekusikia. Mimi hela nikipata.
Kuisha kwake uandike wosia bwana. Kwanza nishagairi hivyo vyumba viwili sivitaki tena, nataka uniandikie sehemu yangu nijijue kabisa. Na mimi ile mwenyewe nikiwa hai, maana mimi mwenyewe pia nitakufa. Ni ile nikiwa hai.
Sawa, nimesikia. Mimi kama hela nini mimi? Eh? Hela yote nikipata mimi nitakupa wewe mke wangu. Na kama kuandikiwa tutaangalia, utaliandika usio na wasiwasi. Basi tupite subira kwanza, sawa?
Sio kuniambia hai ndo maneno. Sio kuniambia utaenda kumtazamia ramli, utaenda kufanya kwa amali gani uliokuwa nayo mume wangu, sio wote wa dhambi.
Mara dini nimejua, mara tena mali sina.
Ah, unanitibua sasa nyisha mafuta tatu.
Eh?
Hautakuwa mke mwingine. Alikuwa kwa toki na nchi nyingine. Unajua?
Mke wangu sema makali kweli ile maana yake.
Ah, inakera mimi nikapate wapi hela? Wewe ndio mume wangu nipe mimi hela na tuna chetu kisema kinatustiri. Mimi ndio maana nataka jenge cha kwangu, cha mtu masimango.
Basi yeshi. Vuta subira mke wangu, mbona unafika huko tena mbali kote?
Ah.
No.
Kukuelewa. Nachotaka kujua kwamba wewe unaenda sehemu gani? Basi. Maka ushanizungusha sana. Wewe tumeenda sijui Tandale, tumetoka, tumeenda sijui kule kwa mfuga mbwa, tumetoka, tumeenda zetu Mwananyamala, tumetoka, tumerudi zetu, tumeenda zetu ndani Gongo la Mboto, tumerudi. Bado tu sema unaenda wewe bado. Nimejipitisha pitisha mpaka airport labda maeneo yale, lakini bado. Wewe wapi unaenda?
Listen, let's just go.
Leseni mimi ninayo.
When I see my destination, I'll tell you to stop, okay?
Stop.
Yes.
Stop.
Don't stop right here. I mean, when I see the place I'm going to, I'll make you stop. But right now, let's just go. Let's be going. Let's be on the way. Let's just hit the road. Let's go.
Yaani mpaka unanitoa jasho. Mimi kama ningejua kama wewe Beyonce tangu kule tulipotoka, hii bajaji wallahi usingeipanda. Kweli mimi nakwambia. Kwa sababu unaona unajipoteza poteza tu ili mradi kuna vitu fulani unavikwepa. Bajaji hii inatumia mafuta na mafuta siwezi kununua bila hela. Na hela wewe ndo shabiki. Adui nani? Wewe ndo abiria ambaye unataka kunitolea mimi nauli. Unanichanganya sana wewe. Hey.
Hey, where you going to? Hello, just come back. Where you
Bwana Bloya. Samahani kidogo. Unajua nini? Mimi kuna shughuli fulani hivi ninazofanya fanya masuala mazima ya bajaji, alafu unaona bajaji yangu ile pale. Sasa kuna vitu fulani navifuatilia TRA kule. Kuna sehemu za kujaza jaza. Sasa kuna sehemu moja vimeachwa wazi kidogo, natakiwa pale nijaze hela. Lakini hela sasa ndio nijaze kwa kizungu. Yaani nikijaza hiyo tu basi kuna masuala mazima ya mkopo mkopo naweza nikapata.
Kwa shule haijaenda kama mimi, si ndio?
Mimi shule nimesoma. Mimi nimesoma sana kindergarten.
Mani.
Butua butua sana. Mimi mpaka Mlimani City wananijua.
Sasa kama umesoma kwa unataka kuniletea utapeli au vipi?
Sio kama nakutapeli. Mimi Kiingereza kuna kipindi fulani niliumwa malaria. Sawa bwana. Nilikuwa najua vizuri. Baada kuumwa ile malaria imenipiga kinoma noma, imenipiga kisasa. Sasa nikawa natapika natapika nikajikuta mpaka Kiingereza venye navyo nimevitapika. Yaani hapa imebaki tu okay na nani? Na ya. Na okay yenyewe mara nyingi naonaga kwenye ndala na mafuta. Mafuta ya kupikia. Ndio hivyo unavyoona. Ndio maana kumbuka.
Mane.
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 Yaani hela kwa Kiingereza mane.
Mane, hela, hela, mane, mane.
Mane. Shukrani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi tena mliwa kuku bye. Mane.
Money, money, no, listen, money for what? You haven't taken me to the place I'm supposed to reach. We don't even know where we're heading to. We are not even in the middle of the journey. You reach me first, okay, to my destination. Then I'll pay you.
Mane.
No, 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 no.
Blow. Blow nikaenda. Mane.
What?
For bajaji.
But what?
Bajaji. Bajaji mane.
Drive. Go.
Mane.
No, go.
Eh bwana, mane.
I'm telling you to go. You're telling me money, money for what? Money free? There's no money for free.
For bajaji.
No. I don't get you.
Bajaji mane.
I want you to drive. I'll give you money when I reach, okay?
Bajaji mane.
I don't get you. I don't understand.
Bwana, yule pale jamaa mimi nimeongea naye pesa kaniambia kabisa bajaji mane, nauli ni mane.
So, turn around.
Step on the gear. Drive this thing.
Mama wewe umesoma wapi?
Now listen.
Nakuuliza vizuri, wewe umesoma wapi?
I want you to drive this thing. Get me the hell away from here.
Sasa hey.
Get me out of here. I need to go somewhere where I want to live.
Hivi wewe kuna ada yoyote umenitolea mimi kunisomesha hicho unachokiongea hapa?
Let's go. Hello? Do I know you from anywhere?
Ah. Chaka chaka dondo. Kumbe ni wewe. Tapeli mkubwa, umefanya mimi maisha yangu kuwa chini kabisa. Wewe na kudai hela yangu ya bajaji.
Sorry? Excuse me with the pointing. I am repeating my question.
Hey.
Do I know you from anywhere?
Kwa miaka miwili iliyopita mpaka sasa hivi naamini Kiswahili utakuwa unakijua vizuri, kwa sababu wewe hata muonekano wako umebadilika na mimi kidogo nimebadilika na kitambi changu hichi namna gani, lakini sio kitambi kwamba eti nina raha zangu, matatizo mimi mapupu na mabandama haya. Kwa hiyo hapa nachokiomba mama yangu, tumekutana leo afadhali, hela yangu ya bajaji. Kuna siku ulipanda kwenye bajaji yangu ukashindwa kutoa hela kwa sababu tumeshindana tu vilugha. Sasa naomba ongea Kiswahili tumalizane.
Mister, do I know you? Have you seen me from anywhere?
Mimi nakudai wewe, ulikuja ukapanda bajaji yangu. Bajaji wewe hujui ile ulipanda kwenye bajaji yangu, alafu wewe ukakataa kutoa hela yangu, mimi nikakupeleka sehemu nyingine.
Okay. Bajaji, what? I do not need a bajaji. I never called for a bajaji.
Naomba hela yangu ya bajaji.
Wait a minute. You just bumped into me. Tried to push me, tried to pull me, trying to communicate with me.
Boom.
If you can't speak English, I can't understand you. My Swahili is very poor. I'm sorry, my dear. Really?
Ina maana kipindi chote ulichokaa hapa Kiswahili unashindwa kuelewa. Wachina wanakuja na kemezi miwili wanaongea pale, mambo poa.
Sir, I am so sorry. I do not remember you. I do not even know you. I have never seen your face anywhere. Okay?
Ni hivi, naomba hela yangu ya bajaji. Wewe ulipanda kwenye bajaji yangu mimi, sawa? Bajaji wewe hujui bajaji. Ulipanda kwenye bajaji, mimi nikaambia umekaa nyuma. Tukawa tunazungumza, wewe ukajifanya unielewi. Sasa mpaka leo naendeleza Kiingereza chako, manake nini? Kwani unashindwa kulipa hela?
Sir, I don't understand you. I don't know what you're saying. Please.
Maana bajaji ndo nataka mimi hapa.
Money for Bajaj. I did not have a Bajaj today. Listen, today I don't need a Bajaji. I don't need a taxi, nor a boda boda or a motorbike, whatever it is, or no dala dala. I would love to walk on foot today.
Ah.
I am so sorry. Thank you for caring, but I did not ask.
Sasa huko ulikotaja kote hapo kwenye bajaji ndo mimi, taxi sio mimi wala bodaboda sio mimi. Mimi taxi, mimi bajaji.
Yes, I said no taxi, no bajaji, no boda boda, no dala dala, no transport. Speak English or let me go.
Ndio najua upiki English, lakini kwa watu wengine unaweza kupika hata ugali. Mimi nataka hela yangu.
I said no Swahili, only English.
Dada, ujue una wananchi ujue. Wewe unadai wananchi ujue.
Come again?
Wewe na Kiingereza chako sasa, wewe umetoka huko kwenu huko. Mimi Mswahili, Tanzania nakudai.
Yes, this is Tanzania and you speak Swahili, but I don't know how to speak Swahili.
Tena sasa usiniambie kitu chochote, mimi nataka hela yangu. Nataka hela yangu dada. Usijifanye hujui kwa sababu unadaiwa unajichengesha.
Why are you yelling at me? You just bumped into me on the street. Why are you yelling at me? You know, it's very funny. I should laugh actually. Why? Why are you yelling at me? Do I know you?
Sina haraka ya kuwahi, ndio maana nimesimama hapa ili unipe hela yako.
Do I know you?
Na nakwambia wala usiondoke, nataka hela yangu.
Why? What's with the fingers pointing at me? Do I know you? Are you crazy or something?
Wewe unaongea kitu gani wewe?
Trying to simplify this English for you. Come on. Listen, sir. No Swahili. No.
Dada, nitakutia mabao.
No Kiswahili. Only English.
Nakwambia nitakutia mabao kwenye hela yangu, sitaki masiala.
I do not understand. I am sorry. No Kiswahili. I only speak English. My Swahili is very poor. I'm sorry.
Ah, sikiza kama utakuja kufungwa, swali sio pua. Ni hivi.
Do you get what I'm speaking? Do you hear me? No Swahili.
Nataka pesa yangu.
No Swahili. Swahili, I only know how to say jambo and habari yako.
Ah, kumbe wanajua eh. Sikia sasa. Na mimi Kiingereza nakijua vile vile. Unakumbuka lini ulipanda bajaji lini? Ukakaa nyuma lini? Nikakwambia nipe hela yangu lini? Ukasema hela huna lini? Kwa Kiingereza sana katuelewani, ukaondoka lini? Nikakuacha kwenye taxi lini? Unakumbuka lini?
Sorry.
Nani kaleta Kiingereza?
No bajaj today. No bajaj today.
Nani aleta?
Today I am walking. No bajaj. Okay? If you have a bajaj, are you a bajaj driver?
Dada, nitakutia bao. Nimekwambia nitakutia bao. Unajua kwenye kudai mimi sitaki ujinga. Nitakutia bao.
Sir.
Wewe unanipa hela yangu ni unanipa hela yangu.
Oh, no, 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 you don't get to touch me. No, you don't get to touch me.
Touch.
Don't.
Simu ya touch inatumia muda mrefu sana.
Yes, you're touching me.
Tangu nilipopata simu ya kidole ndo natumia simu ya touch.
Why do you touch me? Do you know me? At the embassy, when you want to enter to another country, that's not your country, at the embassy, when they give you a permit and let's say a visa to stay in a country, before it's valid, they tell you to be at your best behavior.
Sifuti. Mayai.
So look at me, I am smiling right now.
Mayai visa hayatumiki hapa.
Smiling big time for you, that I would not want you block my regulation. The fact that you just block my way when we're passing.
Nimekublock lini? Lini nimekublock?
This is a very narrow street, okay?
Lini nimekublock?
This is a very narrow street.
Wewe huyu anaongea nini huyu?
When a man and a woman in a narrow street, and a man is trying to be very frisky and mad, it looks like you're trying to rob me or do something bad.
Lap.
You want to rape me?
Lap.
You want to rape me? Who are you, a rapist?
Mimi sijui kulap.
Are you a robbery? Well, I mean a robber, you want to do robbery?
Hela yangu utatoa sio mpaka nikupige roba. Hela yangu utatoa taratibu. Taratibu sio mpaka roba.
Okay, sir. Okay, let's get into conclusion. The fact that I do not understand Swahili and you can't speak English, we have no understanding.
Sasa mimi nimekwambia Kiingereza kina English zinapikwa. Nimekwambia English inapikwa. Kinachopikwa ni ubwabwa na ugali. Nachotaka mimi hapa
I am running out of patience right now.
pension.
It's very hot. The weather is not at my favor.
Hati ya nini? Hati ya nini? Ushakaa huko kwenu, ushasikia jina la Matumla? Huko kwenu ulipokaa huko ushakusikia jina la Matumla?
Sir,
Sasa mimi ndo Matumla, nitakudunda.
Mister, or whatever it is, listen.
Wanakuja Wachina hapa wanakaa miezi miwili wanajua Kiswahili.
I am
Kuna wazungu, kuna mzungu mmoja yuko pale anaitwa Benadi, katoka zake Ulaya huko, kakaa miezi miwili pale feri, sasa hivi mvuvi kwenye maboti, anaongea Kiswahili.
China, China what? China what? I am not Chinese. I am Black American. No Chinese. I don't speak Chinese. I don't speak Swahili. Only English. I repeat, if you can't communicate with me in English, I mean, you speak English back. When I say English, you reply in English. Go away, walk away, because we are not having an understanding right now.
Kwani
This is only English zone, no Swahili.
mimi kanisababisha nani?
Listen, speak English, no Swahili, no bajaji, no transport. I am leaving right now. Okay?
Subiri. Sasa hivi mjanja anajua Kiingereza.
What are you doing?
Tulia hapo hapo. Timu Motigitu. Sasa TI sikia. Kuna demu mmoja mimi hapa namdai hela yangu, ushaelewa vizuri. Alafu muda mrefu leo nimekutana naye kama zali tu. Sasa nataka mimi namkumbushia, anajifanya anaongea Kiingereza. Kuna siku nishakuhadisiaga. Sasa mwanangu kidogo mtamu enda South Africa umerudi. Naomba umwambie tu huyu dada kwamba mimi nataka hela yangu. Ndio. Sikia mwenzako.
No, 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 no. What is that for? You are harassing me now.
Hataki mwizi huyu.
I am going to call the police. You want me to call the police?
Timu ngoja.
Police, oh my God. I am calling the police.
Polisi ya nini? Polisi ya nini?
You just bumped to me, took almost my 30 minutes arguing with me with something I don't understand, something about a bajaj. I told you I do not need any means of transport today.
Kiingereza cha leo umezidisha mpaka mdudu kaingia jichoni.
Oh, really? Now you understand. You're even blacking your eye because you're here, police. Oh, so you understand English. You're just doing it on purpose. Police? Oh, that looks like a no. Welcome.
Mimi nitakutafuta. Na jinsi ulivyokuwa tapeli nimekwambia nitakutafuta unaondoka. Yaani Kiswahili changu umekisikia. Mbona yote nakwambia hapa masuala yangu ya bajaji uelewi. Lakini nimekwambia nitakutafuta unaondoka, na maana umenisikia kwamba huyu kaniambia nitakutafuta. Sasa ili kukomoana, nipe miezi miwili naenda kukusomea English medium wewe. Lazima tutakuba bro, sikia sikia nakwambia kitu moja. Kiingereza unajua baba?
Kiingereza mimi nakijua vizuri.
Sasa baba kuna dada umepishana naye hapo sasa hivi. Yule dada mimi namdai. Ushaelewa vizuri. Sasa kama hivyo utazidi ukanipe kampani pale mwanangu, alafu mtonyo utakaotoka mimi nakuganjia kidogo namdai 30,000
Mimi. Ah, wewe una muda 30,000.
30,000 namdai yule pale.
Tangia lini?
Miaka miwili iliyopita sasa hivi naweza taka 300,000.
Wewe muongo.
Uongo wangu nini?
Nakwambiaje wewe muongo? Nyinyi ndo wale wale mashalobalo nyinyi mnataka masista du bana wewe bana wewe. Mimi tangia kule nasikia unapiga piga kelele zako tu. Nye kwa sababu mwana anakuimbisha Kiingereza hapo na ifetu unamdai. Unamdai wapi bana wewe bana? Si useme ukweli.
Mimi namdai ndio. Sasa wewe si umesema Kiingereza unajua kwa nisaidie mimi si mara moja tu baba.
Ah. Sasa sikiliza. Ili mimi nikusaidie upate hela yako. Na wewe kweli unataka hela yako kweli unamdai wewe?
Nadai mimi hapa nusu saa nzima tunalumbana.
Sasa sikiliza. Mimi najua yule pale afike mbali.
Yule anakunywa juisi hapa kona, mimi namjua vizuri tu yule dada yule. Sasa sikilize. Wewe ni gefu 50. Mimi naenda pale na miumbisha fresh na kutia 30 yako fresh.
Ile tapeli namba 1, ile tapeli namba 2. Nikupe 50,000 kwa ajili ya kwenda kunisaidia. Mimi mwenyewe na 30,000 pale.
Ah. Sasa wewe si mwafrika mwenzangu?
Kwanza ushakuwa na mtu mrefu wapi na mtu mfupi yupi anajua Kiingereza? Kwa sababu kumpiga mimi sishindi. Sema Kiingereza kile ndo kinamlinda.
Ah.
Sasa sina uhakika kama alikuwa ni Mswahili kweli au mtu wa mbele. Kwa sababu mtu wa mbele ukimpiga na Kiingereza chake anaenda kushtaki kwenye mahakama za Kiingereza hela ndefu.
Mbele.
Sikiliza nikwambie baba, kuna vio vingi tu, kunaenda kazibu upate hela. Sio kuna mimi eti dakika moja tu sasa hivi ukanisaidia pale upate hela wewe.
Na wewe muongo ulikuwa mdai hela yule bwana wewe. Wewe umeona yule damu anapiga Kiingereza na umeifuata na mdai. Muongo wewe bwana. Na wewe umebumu umeingia choo cha kike. Nakwambia kabisa. Muangalie.
Umenikaripia yani.
Kiingereza.
Tatizo langu lakini unanikaripia.
Ah, nenda bwana.
Hao ndio wanaimbwaga. Mtoto wa kiume utabua sikio ndio hao. Wanakuwa na maneno mengi. Wana maana yao. Hey! Kiingereza ndio kipo. Ungekufuata huko ungenikomoa. Oa. Mwanangu pale nimeongea mpaka nimesikia kiu. Una 500 hapo tuna maji hapo.
Wewe.
Ni mwewe wa nini mimi yule ana shida gani na mimi yule?
Mimi sio kama nimeshindwa kulipa.
Leave it, please.
Ngoja bwana.
I do not know you.
Nisikilize basi.
We just met this morning.
Kwa sababu nakupenda eh.
I tried to get help.
Kwa hiyo unawapa watu faida hapa mtaani wajue kwamba huyu bwana anatawaliwa na mkewe.
You shut up, please. Hello. Do your things. Thank you.
Ah, ngoja kwanza sikiliza basi kwanza tuelewane.
I told you, leave me. Leave me alone. Please, do your things.
Hapana.
Mind your business.
Bwana hakuna kitu kama hicho bwana.
Leave me alone. Please leave.
Haviuzwi hivyo.
Bulasha,
Ah.
Vyakula gani?
Bulasha, Bulasha.
Nini?
Habari yako?
Safi, lakini haya mambo ya kifamilia, huyu ni mke wangu, yeye hayakuhusu.
Unajua mimi iko muda mrefu iko nashikia wewe, mnabuluganya buluganya tu hapa. Sasa ndio maana nikaja kwa pande hii. Sasa wewe mwenzako iko napita kwa kulia mbwa, wewe unapita kwa kushoto. Yaani
Thank you. I am trying to go this way, and this guy keeps following me. I tell him, go that way, I go my way.
unaona?
Tell him.
Ngoja nikwambie kitu. Huyu kitu ambayo iko nataka. Yeye iko nataka kupelekwa kwa shopping.
Sasa mtu shopping si angesema?
Yaani unampeleka sehemu kama Kariakoo, sijui wapi kule.
Hapa tungekuwa gari tu.
You
Unakula kitu cha Mwananyamala mpaka kule tungefika.
two people know each other. But nicely, you can go to shopping together. I do not wish to do a shopping right now. What I wished for didn't happen. So I am very tired. I would love to go to get my rest and sleep to the hotel where I reached.
Kwa mimi huyu.
Thank you.
Umeona, mimi na huyu tumeelewana. Kwa hiyo wewe hapo hacha kumshungusha shungusha, umupeleke shopping. Anataka akawe mtoto mshuli zaidi hapo unapomuona hapo.
Hiyo sawa la shopping nitampeleka. Hilo mimi sio tatizo. Sikiliza mke wangu, mimi ndo nakupenda. Wewe kwa unataka kunipanda kichwani baridi barafu. Lakini ninachosema mimi, yeye mimi nitafanyia kila kitu.
You seem like a guy who understands, right?
Yes.
Thank you. Tell this man here generously that I am saying thank you for your hospitality. Thank you for trying to show me around, but I am very tired right now.
Hospitali
Tulia.
I wish to go to sleep back to my hotel. Tell him that.
Kidogo kidogo. Iko mesemaje? Yeye iko nasema kwamba anataka kwenda stendi, stendi ambayo yeye inafanana na yeye alivyokuwa mshuli, na sio umupeleka hospitali, anataka kwenda kule kwa shopping.
hayo yote ndo angesema.
Then tell him this, that I woke up, by the way, I woke up today, I come across this Swahili films, the Bongo movies.
Yes, yes.
I saw this guy, I've been looking at him, Googling him, seeing in variety films. He's been doing it internationally. He's done it in Ghana, in Nigeria, Malawi, Sudan. He's been traveling. So in your country, I can say he's like a king in the Bongo movies. So I wanted him to show me the king of the Bongo movie, and he said he knew the guy. Now he's been taking me here, taking me there.
Yes.
I am so tired.
Yaani kitu ambayo iko mesema huyu.
That.
Yeye tayari imeshazunguka kwa pande yote huko na kaona wasanii wote. Kwa hiyo wewe unapomzungusha zungusha hivi mwenzako huyu superstar mwenyewe huyo. Nchi nyingi tu kuna masuperstar Ghana, Malawi, Tanzania, sijui Kenya, Uganda. Kwa hiyo wewe unatakiwa sahihi hapa umupeleke kwa huko. Hataki tena kusumbuliwa.
I am going back to the hotel.
Wewe huyu hapa mke wangu, nisikize vizuri.
I am tired.
Sawa?
Sasa
Wewe kuhusu.
Hello?
Niangalie mwanangu eh.
I said shut up.
unajua mimi lazima nifanye msaada, wewe utaburuganya naye huku.
Msaada wa nini bwana wewe? Wewe hujui vitoto vya yatima, hujui vitoto vya yatima hujui.
Okay. You just do whatever you're doing.
Wewe unataka kutoa msaada, unataka kutoa msaada kuchukua mke wa mtu.
Haya, sister, ngoja kwanza mimi nikupe msaada hapa.
Unataka kuchukua msaada mke wa mtu. Mke wa mtu unataka kuchukua msaada wa nini?
Sasa wewe kama mke wako mwenyewe muelewani kwa nyumba huko utapewa
Listen.
Akiwa na hasira kuna jini analipandisha ndio tushindwa kuelewana hapo.
haya, sister.
Wewe unajua jini gani analipandisha hapo? Na nyoka hiyo.
Yes, of course. Yes, it is me now to be. Yes. Me. Umeona? Wewe hapo umefuga rasta kwa kujua kwamba utapata demu akishungu. Haya, umepata hapo, unabuluga buluga tu mineno namna hii. Anakwambia hapa mambo ya kushoto huko unapeleka kulia. Mwenzako anakwambia no, wewe unasema now. Kama ningekuwa mimi nimepata mwanamke kama huyo, ningebambika dictionary bwana. Nikabambika wiki nzima maneno yale yakaloanika, nikinywa tu. Akiniuliza namwambia yes, it is now now to be here. Eh? Utachelewa mjini hapa.
Mambo.
Hi.
Hi.
Yeah, hi. Oh, you're twins.
Eti dada, hichi kiatu chako umenunua shilingi ngapi?
Oh,
Kiatu chako
Shilingi ngapi?
my shoes. Thank you.
Shilingi ngapi? Kiatu chako shilingi ngapi umenunua?
You okay, you like my shoes? Thank you.
I love kiatu.
Kwani mtu wapi?
Oh, you love heels. They're nice. They're pretty comfortable. They're so good. I love your sandals too. They're cute.
Umenunua wapi? Duka gani?
Shilingi ngapi?
Oh, do you want me to sell my shoes to you? No, I'm so sorry. They're just mine.
Kwani mtu wapi huyo?
Wewe soko Mchaga.
Kuna mchaga design hii kweli?
Nje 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 kwa Obama. Ona. Wewe si yule bwana wako mbona una nani nani naye? Kwa Kiingereza sio sina naye. Mkono usiku mjibu.
Bwana wewe bwana huku. Shilling.
Oh God, you want me to sell my shoes to you? No, I love them. By the way, your feet look smaller than mine. I'm a size 40. It's very difficult for you to walk on them. And then I'm not interested in the sandal thing. I'm so sorry. From the boutique, you can, I don't know, you can find someone that will fit you, your own sizes.
Kwani wewe unaona mtu wako yule, mpigie simu, mwambie tumekutana na mtu hapa, si ni Nigeria au si hapa, mwambie hivi kiatu chake nakipenda ni shilingi ngapi, mpigie simu huyo mtu. Ili kitu kitu ni shilingi ngapi? Unajua nakipenda sikukuu hii.
Sasa mimi na simu ya WhatsApp kadhaa nampigia simu namtumia.
Ah, ngoja nipigie yule nani.
Mpaka saa ngapi? Kizuri kiatu.
Kizuri sana.
Oh, umependeza.
Sorry?
Umependeza.
I'm so sorry.
Halo.
Umetoka chicha.
Mambo. Ah, nasema hivi eti kuna madam moja hivi kavaa kiatu kwa Kiingereza, kiatu kwa Kiingereza ni shilingi ngapi kwa Kiingereza nitajie?
Can you speak some English?
Mimi no English, no English.
Kwa Kiingereza.
Oh, but you're very beautiful.
Unepe magumashi, unepe sijaja sondo wale wale.
You're very beautiful.
Hiki shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
What's the other one?
Wewe umeandika Kiswahili sasa.
Shilingi.
Andika kwa Kiingereza. Kwa nini unaona wewe hujui ama?
Mimi sijui mwenzangu.
Umekimbia shule na udogo mtwende. Unaringa ringa. Afu nacho kutuzuka kwa usunga mtu umetumishia nini? Unaona vile nyo.
Mtoto vibaya.
Aringa.
Wewe mashindano naye kung'ang'ana naye mtu mwenyewe.
Kitty. Oh, God. Look, look at those two twins, those two girls. They came from this world and then they looked like they were interested with my...
Tumetokea huko unaonyesha nje. Tumetokea.
Kitty, listen to me. Those two girls were interested with my shoes, and then someone, one of them wanted to buy my shoes.
Ai. Wewe uo ushuzi kajamba nani hapa? Uo ushuzi kajamba nani?
Crazy. How would you buy somebody's shoes from their feet and then give them sandals?
Uo ushuzi kajamba nani?
I don't get it. Kitty, I told you I want water. Why you bring me a half soda?
Nimekosa maji, nimekuletea soda.
You took this. Keep it. No, keep it.
Nyo mwenyewe.
This, you sipped this.
Kwenda zako bwana wewe kila kitu.
Oh, Kitty, take your water. I mean your soda. I told you I want water, not soda. And then if it was a soda, let it be full and sealed. You took this. Have it. Kitty, thank you. I don't need this.
Sijui sasa sikia kama njia huku ndo tulikotokea.
Kitty, take a soda.
Tunatakiwa sisi kwenda huku.
Kitty, I wanted water, not soda, and not a half soda.
Huyo bwana nani? Bwana nani?
Water, drinking water, not soda.
Bwana. Kwani si ndio nini mapacha sijui kwenda huku bwana, njia hii hapa.
Okay, good. Kitty,
Mimi sinywagi hivi, nimekuonjea tu uone kwamba hamna sumu.
excuse me. This is yours. You sipped it. I want something new and sealed. Let's go. But I was telling you about those two twins and you don't understand. Why are you such a slow learner? You've been with me the entire day.
Kama msusi huyu.
You don't understand a thing. Gosh, it's like training. Even a donkey is much faster than you.
Sasa kama treni la Mwakiembe lipo pale Tazara, twende.
Let's Kitty, let's go.
Ba kwenda zako bwana.
You're very hard.
Wow! I can't believe.
Unajua nini ninachokwambia?
Niambie.
Unajua kila siku bwana wazungu wana akili sana.
Ehe.
Walitufananisha sisi na paka tukakataa. Maana wewe nilivyokuja hapo ukasema wow, yaani wewe nimelia kama paka.
Karibu.
Kaa hapo wewe.
Karibu.
Hapa yani wewe hapa. Haya hapa.
Ah, mimi niko ngoja tu.
Hapa.
Hello?
Mambo.
Oh, Jumbo.
Safi, jambo.
Jambo jambo.
Jambo.
Salama?
Salama.
Salama jabu.
Yabi. Kidi. It's okay, hi. It's okay.
Huyo bibi huyo kadondoka.
Kadondoka. Mimi alivyokuwa anakuja tu nikasema kutokana na mtaa kwetu huko mabonde marefu na viatu vyake lazima adondoke.
Sina maana hii, yani katoka yani Ulaya, yani wewe kwamba katoka Marekani. You serious? Mimi ndio nilipozaliwa mimi huko. Yaani wewe katoka Ulaya. Unaona nizungumzia hapo serious karibu hapo. Baada ya kutoka kule, yule bwana hajui Kiswahili. Hii ni kuhakikisha kama ametoka Ulaya huyo. Kuna sehemu pale kunaitwa Michigan.
Oh, you want the States of America? Some cities there.
Unaona bwana. Oklahoma.
Florida,
Miami Beach.
Miami, Los Angeles.
Toba, toba, toba. Kwenye miti yangu toba. Coco Beach.
I don't know that, but there's Washington, D.C.
Mbona anaongea mambo mengi sana?
Coco Beach kwa hakuna.
Hamna. Okay.
Coco hiyo si nyimbo. Unaona bwana. Sasa unaona bwana issue ikoje?
Ndio.
Huyo mwanamke bwana ana hela.
Ha?
Nakwambia ukweli alipata kuna kitu kimoja kinaitwa shipu. Kuna jina la kike scholarship.
Oh, kipindi nakijua sana hicho.
Unakijua
Scholarship nakijua hicho kipindi.
Hiyo bila kusema nimemleta hapa.
Ndio mtangazaji lakini mbona sio kama yeye?
Hamna, yani wewe katoka Ulaya.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe mtu wa mjini. Na kujua yani unavyojibu ya yai.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, kuna mtu ananipigia wewe, ngoja. Ngoja. Kaka. Ngoja nina ugeni. Nina ugeni hapa nyumbani nitakupigia, nina ugeni hapa nyumbani. Unasikia? Haya, hamna no. Rafiki yangu. I call you now.
Yes, I call
Best friend here. Okay, wait you.
Sasa bwana nisikilize.
Ndio.
Huyo Kiswahili kidogo hapa tunaweza tukamteta hapo kamwambia we mbwa hajui.
Kwe.
We senene hajui.
Ndio, ndio.
Ndio maana unaona hata faraga yetu tukaenda ambayo tumegeukia tu hivi asione midomo inavyocheza.
Ah, sawa.
Unaona bwana? Sasa kikubwa
Kiti moto.
yani mpe lolote unalotaka wewe.
Sawa.
Lakini sio yale makubwa makubwa sasa yale.
Ndio. Yeah, amazing. Amazing anakuwa najua.
Wewe achana naye. Issue inachotakiwa hapa ni kumpiga hela. Anafuba baba kipingili midola kipingili kama hichi midola yenyewe. Kama pingili la muhogo.
Ah, niambie.
Kikubwa sasa ongea naye.
Basi.
Muelewane vizuri, hakikisha anatoa hela, mimi nizikute kwako wewe.
Ndio. Ndio.
Yaani mgao mimi nitakuja kuchukua kwako.
Ah, zapo haina tabu. Asa usiende mbali.
Mimi nipo.
Si unakaa pale?
Ndio anajua tu vizuri tu Wewe huyu bora tumweke katikati.
Kaa. Ah, mimi kwenda kusuruga wewe siruga. Haina tabu.
Zea nao. Zikubana bana. Yeah. Baby, we back.
Oh, you're back. Okay.
Yeah. Yeah. Najua mimi najua.
So I wanted to know your name. What is your name?
Njoo kwanza. Kidi.
Sasa vipi tena mbona tunaonekana?
Ngoja nikwambie kitu moja. Huyu sio kama mimi simfahamu, sema anaongea Kiingereza cha ndani. Afu cha shamba.
Ah. Ya, nimehayo ni kuelewa. Yaani kwa mfano kama hapa Tanzania, watu wengi tunaongea Kiswahili hapa mjini kwa sababu ya mchanganyiko.
Umeelewa eh. Ehe.
Lakini kwa mfano ukienda Mbeya sasa huko, anaongea Kiingereza kile cha Kiela au Tukuyu.
Ehe. Ndio.
Ile tate, uganira watoto, hapa jambo kwa mwana.
Ndio.
Ndio hawa.
Ipo mkafu mwe. Kila unazidi kukaa naye nishaanza kumsoma.
Hello baby, I'm coming, I'm coming.
Come over. Nishaanza kumsoma ila tutampiga hela.
Mimi nakaa hapa.
Let's go.
Sasa tusinyanyuane nyanyuane namna hii.
I will score this, let's go. Okay, listen to me. It's Magic House. Anazungumza Magic House, eh?
Magic house?
Yeah.
Oh, whoa, whoa, whoa. Is this your house?
Yeah. Yeah, Magic House, Paisy, Kanumbas, Penny Blanco.
Magic House. Wait a minute. Wait a minute. Hold up. Magic house? So you have magic in this house. We have to go. This is not a safe place. You say there's magic in this house?
Yeah,
Si
Black magic?
Kanumba. Yeah.
radio, Magic Radio.
Voodoo stuff? Hell no. No, no, no.
Wewe umeongea neno gani hapo wewe?
Voodoo and black magic is not my thing.
Ni
Staff wengi kwenye mabanda.
Listen.
Mama,
Listen.
hivyo umesikia alichoongea mwanamke huyu?
Magic, magic and voodoos?
Voodoo, voodoo, voodoo.
No. This is not a safe place.
Vudu kisambaa, vudu kisambaa katukana.
Wewe.
Vudu lako mwenye mamangu chikidewa. Vudu kisambaa katukana.
No, but we have to go there is voodoo and black magic in this
Kidi. Vudu. Kidi
Voodoo.
house.
vudu, vudu nalijua.
Yeah, magic.
Wewe.
Let's go.
Ndio wewe.
Vudu lako.
Voodoo.
Katukana kitambaa vudu.
Kubwa.
Mwambie msambaa vudu lako.
Wewe, swala la voodoo hapo.
Kila mtu kaelewa.
Kata mwenyewe.
Mama kila mtu kaelewa na hapo nimegundua kwamba huyu ni Msambaa sio mzungu. Msambaa. Vudu lako. Msambaa.
Mvuduje?
Onti yako. Oh, nagona.
Wewe
Oshi nani nani namna yote.
shemeji yako akimtukana. Baba, jasho naona limekutoka.
Kweli. Tafutia
Unajua msubiri, mimi nakujuaga wewe ndugu yangu, wewe ni fundi kama Mheshimiwa Temba.
kweli.
Naona leo kidogo hali imelala.
Sikuwa na muda leo.
Yaani leo kama hajakushopeni kuku kizungu mchezaji alikuwa na tabu ndio tabasamu lilikuwa zito afu limenyoa.
Sana, sana.
Sasa mimi nilikuwepo bwana.
Kama kibarafu kuna nani, kuna maji unaona?
Kwa hata kwenye hela yako ya udalali sasa. Maana siwezi kuileta tena.
Hata mimi sitaki.
Maana isio umefeli umeposta.
Sosi, sosi, hata mimi sitaki.
Kama ulikuwa kwenye foleni ni 6 lane.
Asante.
Ubarikiwe na Bwana.
Asante.
Mimi nilikuwepo ndugu yangu bwana. Haya, usione nimenyoa ndevu hivi. Najua hali yangu ilivyo.
Na kweli Kidi.
Ule ni mzigo.
Kidi, mama yangu anakuambia unajifanyaga wewe mamba, unajua kuongea ongea ovyo.
Mimi
Ndio unanitia balaa mimi nyumbani.
Ila mimi namfahamu sana. Okay, next time. Okay.
Let's go. Hi. Hi.
Okay, food bye.
Vudu mwenyewe.
I want to know between that road and this road, which one goes to the main road?
Toba.
Please, sir, please, please. That house, you see that house there? You see that house? That's a very bad house. There is a guy there, a man practicing bad magic, voodoo stuff, and then witchcraft.
Yes, yes. Voodoo.
Not a good guy, not a good person. And he came with my friend. I've left him there, so it's not fine for me. I really want to go out. So between this road and this road, which one goes to the main road? Please, I need...
Sasa unaongea sasa, subiri kwanza, sio dada, niseme ngombe kitu. Unajua huku tunakaa sisi Waswahili, umeelewa eh? Alafu pia stand iko huku, stand iko huku, haipo huku eh.
So it's this road.
Stand iko huku.
So I can get bajajis and border borders and everything here?
Yes, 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 yes. Bajaji ziko huku.
Oh, so this road. Oh, thank you.
Bajaji ndio.
Thank you so much.
Bajaji.
Thank you. Thank you so much.
Sasa sikiliza, sikia.
Hey. Wewe. Hapo siku nyingine mwanangu ukisimama na wake za watu kama hivyo utakuja kupigika. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe unanijua mimi wewe?
Mimi sikujua wewe namfahamu na namjua ni mke wangu.
Unamfahamu nani huyu?
Yule ni mke wangu.
Huyu demu wangu mimi.
Wewe njoo hapa, come here.
His friend is a witch.
Which,
Wewe.
His friend.
yes, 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 yes.
Wewe.
Listen, there is a say, they say that if you work with a thief, you're going to be a thief friend.
Kama mkeo jina lake nani? Jina lake tu.
Sasa jina la mke wangu linakuhusu nini?
Sasa mimi kwa tafuta mke wangu ndo namuita jina. Lucky.
Luki?
Yes.
Lucky.
Luki sio huyu.
Yes.
Lucky.
Yes.
Let's go.
Yeah, let's go. But no more bad houses. No more bad friends.
Nipishe wewe.
Ngoja wewe lasta vipi wewe?
Nini? Sisi marasta tunafuga hizi tupate wanawake wa kizungu. Sio umesikia?
Let's go.
Sasa mzungu huyo.
Let's go.
Upo nyonyo.
Hey.
Upo nyonyo.
Wewe usivamie mademu wa watu wewe. Baby, baby, sweetie, sweetie.
Baby, we baby, nyimbo
Baby njoo, sweetie, sweetie njoo.
No more bad friends.
hizo. Hizo ni nyimbo tu za kina Chege.
Kitty, let's go.
Wewe lasta una matatizo wewe. Wewe lasta wewe una matatizo wewe.
Nani? Sasa mimi nakwambia wewe, mimi matatizo sina. Sisi tunafuga hizi nywele hizi tupate wanawake wa kizungu ndio kama hao.
Hawa una matatizo wewe baba wewe. Yaani si angalushiwane, unu demu wane yani huyo.
Hold this for me. Hold this.
Huna lolote wewe. Sasa kwa taarifa wewe hapo umechezea.
Ehe.
Upo nyonyo.
Nimechezea nini?
Huyu mke wa mtu.
Muone na malasta yake hayo. Ama usouga nyimbo awe.
Bwege wewe.
He?
Naomba usiniambie vudu. Hapa ninakupiga.
No more black magic. No more black magic.
Mimi Kanumba ndo kacheza, mimi ameshakufa.
That your friend. Your friend, you have a very bad friend. Now listen to me, Kitty.
Yes voodoo.
Give me back that.
Yes voodoo.
Now listen.
Yeah.
If you want to go around with me, no more bad people.
Chosha wewe.
Promise me? Promise.
Kidole cha mwisho juu nyimbo ya Roma hiyo. Let's go.
Pinky swear, no more bad people. No more friends who are voodoo masters and witchcraft. No more witches.
Voodoo ni yule kule, sio mimi.
No more, yeah, you see, bad house.
Voodoo.
Very bad neighborhood. No more. Now let's go.
Ndio twende sasa bana.
Yeah, no more bad people.
Bana wewe no more huku.
Kitty, I said no more.
Nyo mwenyewe huku.
No more, because I am going to leave you right here. There is no such place.
Mimi livu nimeshamaliza shule, livu hiyo toke wapi?
Kitty, let's go.
Ndio hivyo bad boy, bad people voodoo.
Ha! Kidi. Mbona safi mzima? Upo? Unaonekana kwangu maskani.
Naonekana vipi?
Siku hizi maskani Kidi yote imekuwa ndogo kwa sababu yako Kidi.
Ni kweli ndugu yangu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka ile nyimbo ile ya AY na yule bwana nini Dimondi yule inaitwa Zigo Remix.
Ndio. Ndio.
Sasa ndugu yangu ile mbele yangu hapo ndo zigo lenyewe linanikondesha, lo zigo linanipeleka puta.
Sasa ndugu yangu mzigo kama nakupeleka puta. Si unipe nini ndugu yako?
Wewe huyu ni mke wangu mtarajiwa.
Ndio.
Hakuna original ya mke ya photocopy ujue. Kwa naomba tu, kwa hilo tuachane hiyo. Do do do.
Ndio jina langu, jina langu Kidi.
Do do do. Kwa hiyo mchezo wenu Jumatatu kwa Kiingereza mjaacha tu.
Mchezo.
Yaani wewe hesabu tu Jumatatu kwa Kiingereza inaitwaje? Iachane nayo. Sasa wewe, yaani mimi mke wangu tena nikupe wewe. Kwa tena danadana tena.
Sasa kwa nini anakusumbua kama mkeo?
Unatakiwa ujue hilo. Unatakiwa ujue hilo. Ungeuliza hivyo.
Ndio nimekuuliza. Kwa nini anakusumbua?
Huyu ni shemeji yako, ni mke wangu mtarajiwa. Mimi nampenda, lakini mwanzo shida yangu ilikuwa nimuibie, nimpige hela.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku sasa nazidi kumpenda. Na ananisumbua.
Kitty, I'm tired.
Bwana tight tumeshavaa hiyo hapo.
Who is this? Who is this?
Wait a moment.
He's your friend. You said hi. Can you say bye so we can go?
Tufanye mpango mmoja Kidi. Sasa kwa nini umekuwa mpaka nywele umezinyoa hizi ndevu?
Si unajua si maskani yetu kule ndevu nyingi nini kama Maosama, lakini nimepunguza kwa sababu ya mwanamke.
Umezipunguza maskini ya Mungu.
Mwanamke ananipeleka puta, yani kama gari jefongo.
Anakupenda Kidi mpaka kwambia unyoe ndevu.
Kitty, Kitty, it's enough. You're wasting time. You said hellos already.
Nini?
Can we go?
Nini?
Kitty, please let's go.
Yaani sijaelewa.
Sir, okay, by the way, who's this? Who's this? Kitty, who is this?
This is my friend. Yani do do do.
Ya. Ya.
Okay. If this is your friend, it's fine. But I don't know what tradition is this that you meet people in street corners and then stand there for 30 minutes and start chatting and giving stories. It's nonsense. It doesn't make sense.
Na alova shati hapa, alova shati nani hapa?
Let's go.
Subiri hapo hapo nikuelekeze. Kwanza kwa
If he's your friend, he'll come. He'll come to your house and he will talk. Go to his house.
Anachosema hivi, tusipige sana sauti, twende ndani tukapige. Mimi namuelewa Kidi. Ndio maana kwamba nipe mimi.
You are friends, it's fine. But this, whatever you're doing here, you can go to his house.
Ndio.
That's why people have houses or joints or groceries or
Ndio, ndio.
Kwani hey hey hey.
restaurants that you, when you meet with your old friend, you can sit there and talk.
Wait, wait, wait.
Listen to me. Kitty time.
Makubwa haya madogo yanataka.
Kitty.
Kidi, hongera sana. Hongera sana. Sasa mpaka huja kutubesha mimi na wewe. Hongera sana.
Okay, say goodbye. Say goodbye.
Mimi namuelewa Kidi. Yaani anachoongea mimi namuelewa.
He said goodbye. Kitty, let's go.
Ana nitafsiria sasa.
No, no, Kitty, let's go. Okay? You'll do this some other time.
Mbona unanipotosha na marafiki zangu wa utotoni?
Kitty. Kitty, let's go.
Kwani Kidi, msubiri. Wewe umemtoa.
Oh, no, you don't understand.
Utaniwagia unga.
Kitty, I am wasting time here already. I am so tired.
Ndio, ndio. Sasa tatizo nini?
Sir, listen to me.
Mimi naongea na swaiba wangu.
You listen.
Wewe umemtoa wapi?
Sir, hey, listen,
Kwao nakatoka tumboni kwa mama yake.
Sasa anachoongea huna mwili kweli anachoongea huyu.
okay? This is how things are. You want to have stories and I don't know.
Ndio.
You go to someone's house.
Hapo kwenye story nimekuelewa. Nacho kwa nipiga story na swaiba wangu.
Yes, go to his house.
Nimekuelewa kwenye story.
If you want to have stories with him, go to his house.
Hivi unajua toka asubuhi hatujakula, toka asubuhi.
You don't meet people on the corner or street and have stories for 30 minutes.
Umeshiba. Umeshiba Kidi.
Kitty, let's go.
Wewe bana ni
Anatupa dakika 2 kupiga story na muda mrefu Kidi sijakuona. Asante mno kunipa dakika 2 kuongea
Kitty, let's go.
ile yai litaviza.
story.
Naomba uniachie litaviza, lile litaviza.
Kitty,
Nisikilize, maana kusema kwamba sijui kaongea nini akafanya fanya hivi hivi ninavyojua hivi mimi sawa. Katupa dakika 2 Kidi kuongea mimi naye.
Sio sana hata sio sana drip pia unatundika hapa hapa. Nasema kachoka nataka kwenda kutundikiwa drip.
Kwa hiyo umechoka kupiga story na mimi. Lakini yote tisa.
I'm leaving you.
Wewe bwana, living certificate si cheti cha kumaliza shule.
Yule umemtoa.
I'm coming now.
I'm also tired. Yeah, don't bring me that thing. It doesn't work. Listen, we've been going round and round and round like a roller coaster. Just look, okay? This is the guy. This is the guy I'm looking for.
Sasa si ndio huyo Majuto, mzee Majuto huyo.
The king guy. That's the guy I want. You take me this house to this house.
Ah, Kidi aka Kamusoko.
This is the guy I want.
Kamusoko yani kampa kampa tena.
Kampa tena. Tena hatari pale katikati unachafua.
Sana.
Hata viungo wengine wote wanatulia. Wewe kama kiungo ndimu ya Mchina.
Ah, lazima. Sasa mimi katika kuchafua dimba leo nimechafuliwa mimi toka alfajiri.
Sasa tena Kidi unachafuliwaje tena? Wakati mtu ninakuona huko shikopa umetoka, umetokezea.
Yaani bora nakwambia ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli. Yaani mimi nakwambia hivi, maisha yako bora utafute kazi yoyote au uombe takufa kuliko kupata mwanamke kama huyu.
Sasa mwanamke mtu mmemuona kapendeza, anasukuna kama za gorofa hizo ambazo hata akisimama Ubungo mpaka Segera anapaona. Wewe tena na manywele hayo mekundu mekundu ya rangi rangi, wewe bado tena unasema Kidi bwana, mbona unakuwa hivyo Kamusoko? Mimi ninakukubali.
Umeona, yani kwamba unanikubali hivyo, lakini wewe hujui undani sasa. Yaani picha umeona nje.
Sana matatizo gani?
Sasa wewe ngoja, unataka kumjua vizuri alivyo, uzuri wake na nini.
Nataka nimfahamu mpaka undani wake.
Hey, look my friend, yani wa blood, yani on my heart, wa damu, yani damu blood.
Oh, another friend of yours. You have a lot of friends.
Yani
Sir, hello.
How are you?
wengi wa moyo.
How are you?
Hi, I'm fine.
Sijawahi kukamatwa mpaka nikapigwa faini.
Sasa mwenzako sasa naongea hivi, na wewe ongea naye hivyo hivyo.
Hajawahi. Anaongea.
Kizungu nayo kizungu. Sasa tena
Anaongea kizungu. Sasa wewe hujui kama mimi sasa mimi bumbui, kwani nilikuwa kweli bumbui?
Kiingereza.
Kwani wewe unadhani kule nilikuwa naleta mchezo?
Hey.
Kwani nasoma.
Ah, mimi najua wewe ulikuwa unasoma.
Nimesoma. Kuna mtihani wa mwaka 93 nakumbuka niko darasa 4. Fanya pepa lile, mimi ripoti ilipokuja kwa wazazi, ukigeuza hivi mimi watatu. Kwa Kiingereza mimi si unanijua.
Si huyo hapa.
Wewe piga Kiingereza. Niliongea Kiingereza siku moja chuo kikuu pale Mlimani City. Wenyewe walisema pale.
Ah, basi. Huyo hapa huyo anajua English.
Oh, he can speak English?
Ah, sasa ndio huko sielewi English na huyu.
That's right. Sir, please.
English naye.
Look at this guy here.
Mimi siwezi kukaa humu. Sasa nitaingilia wapi nikae humu?
I mean, sorry, do you know this guy? Look at this old man. Do you know him? Can you please take us to his house?
Sasa wewe rafiki yangu wewe, watu wanasema akili nywele, kila mtu ana zake. Wewe una rasta lakini unakuwa kama akili una. Kwa kuuliza kitu chepesi, anauliza huyo King kwa King Majuto.
Ndio huyo Kingi sasa tunayemuulizia sisi Kingi. Sasa mimi kwake sipajui yule mzee, mimi rafiki yangu. Swaiba yangu wa karibu, lakini mimi kwake sijai kwenda. Sasa unajua watu maarufu hawatembei tembei ovyo.
Sasa huyo mzee huyo, sasa huyo mzee si anakaa tu hapa karibuni bwana wewe bwana.
Swadakta sasa. Muelekeze huyu. Huyu hapa kwa Kingi. Huyu anapamanya yani anapajua.
He knows the place?
Huyo anaigiza huyo movie.
He's a movie actor, a very big comedian. Now, if you do know him, then maybe you know his house. Can you direct us, please?
Sasa tena anasema Kingi ni msanii.
Give us the directions to his house.
Ananiulizia director. Mimi director ninayemfahamu ni Kitimbu. Ankaa Mwaema Garden. Ndio ninayemfahamu mimi. Kama nimpeleke kwa Kitimbu
Kuna uwezekano basi wao wanataka kufanya movie. Sasa ndio utuelekeze.
itakuwa movie.
Yaani wewe muelekeze kwa Kiingereza.
Itakuwa movie tu. Kitimbu.
Give us the directions to his house.
Ya ongea naye huyu, yaani wewe unatakiwa ongea na huyu sasa. Yaani mimi nakuelewa kwa sababu wewe mzalamu mwenzangu, beach boy.
Anasema huyu ameongea na Majuto.
Sir, please.
Vizuri.
Ah, sasa ndio muelekeze wewe, usiniangalie mimi, achana mimi.
You said you know the guy. Can we get to him? How do you get to him? Do you know the way? Give us directions, please, if you don't mind.
Sasa acha usiniangalie mimi kama unatafuta future.
Sasa get away sasa mimi.
Give us the directions to reach to his place.
Get away la wapi?
Ongea naye kwa kizungu bana, mmoja tukwambia.
Sasa mtu kama huyu akitaka kuongea hivyo kwa sababu hatukani, wewe unasema yes.
Sir, you said you do understand English. Can you please explain back in English?
Yes. Yes. Yes.
Sure, then direct us to his place.
Yes.
Nani?
Kitty, I don't understand.
Yes. Yes. Yes tu hapa. Hapa ni kitu mwendo wa yes tu.
Sir,
Sasa
Mwelekeze.
sir.
mwekeze kwa Majuto. Sasa kwa Majuto kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza sasa, kwa Kiingereza.
I'm go to njia hii tu live. Live si moja kwa moja. Sasa hata kwenye TV uone mpira unaonyeshwa mwanzo mpaka mwisho anaandika live.
Live. Kwenye taarifa habari live.
Umeona. I'm go to live to right cutting, hair cutting right kulia. I'm kulia full back is kulia kulia. I'm hapo mbele hapo.
Juma Abduli.
I'm the Sheikh Mweli house.
Mwelekeze wewe, huko namwangalia, msisitizie kwamba unaelewa.
Kichochoro kwa Kiingereza sio wanahitaji.
Wewe endelea tu. Yaani hata banisha hivi kwa mikono.
Kijichochoro kinjia njia tu kidogo dogo tu cha nyumba na nyumba sio rasmi. Kwa nyuma hapo.
Kwa hapa sasa si ndio kuna nyumba akina Shekimweli, mzee Shekimweli pale.
Sasa ndo namuelekeza huyu. Mimi kwa mimi ungeniambia tu Kiswahili naelewa.
Amshekimweli, sikia. Amshekimweli house. Kwa Amshekimweli house.
Kitty, I can't understand. Oh, listen, sir.
Amuisabatis 1 2 3 4 house. Alafu tu nani pale kwa hapa.
Sir, would you tell that to him?
Sasa nielekeze mimi.
Then he'll
Nielekeze mimi.
Unaenda mpaka pale unakata mtaa huu moja kwa moja, unakata kulia. Hapa si ndio kuna nyumba ya mzee Shekimweli? Unakwenda pale unakata kwa kina Shekasi. Umeona hapo pale kwa kina Shehoza. Umeona Shemtoi. Sasa nyumba kina Shemtoi ya nyuma yake.
Ah. Hapo sasa mimi nimemuelewa huyu hapa, nimemuelewa mimi hapa. Sisi wenyewe tunaelewana kilugha chetu. Na wewe unajifunza unaongea Kiingereza, lakini katika dunia inapoisha ile siku ya kiyama wote tunakuwa lugha hii si mtoto si mkubwa. Jirekebishe wewe, muda mrefu unakujaga hapa Tanzania. Wewe unajua tu mambo, habari, sijui nini. Kwa mzee Majuto tunaenda mimi na wewe huku tunagozea. Tukienda zea zea zea.
Oh, we take this road.
Alafu ndio zea sasa.
Okay.
Ndio kushoto eh? Kushoto kulia.
Afu dadangu, hicho Kikristo unachoongea kwa hii Tanzania utapata tabu. Hata sehemu ya kujisaidia haja kubwa utakosa.
Sir, I don't understand you.
Mimi nakwambia.
I am so sorry.
Yaani sehemu ya hivi, sehemu ya hivi ile mbie huwezi kupata.
Kitty, if you know
Amsikia dadangu.
the way, then let's go.
Amchuchumaza, ama uchafu pyu utakosa.
What did you do?
Anasema hivi, toilet ile, pia huwezi kupata.
Oh, toilet. There is no toilet here.
Oh, shauri yako sasa.
Arishazing. Tumbo
Kwambie hivi driving
arishazing.
Is he all right?
tractor.
Does he have a bad stomach?
Tractor. Tractor. Tractor ile. Unajua tractor? Ya kulima ile.
Okay, I'm trying to understand, but it doesn't bring sense.
Tractor bwana, huku nyuma lina tairi kubwa, hii kuna mbele kuna vitairi vidogo.
Sasa hapo sasa mimi sikiliza Kidi.
Na ukikaa pale dereva.
Kitty, you make no sense.
Kidi, hebu nisikilize mimi. Huyu dada anatuchanganya. Mimi nimemwekeza kwa Majuto ambia stand. Sasa huku kuna stand huku. Stand si huku mko shuka kuna gari huku.
No, you don't make sense.
Au mmeshukia wapi?
You don't make sense.
Mimi nimegundua Watanzania wengi tuna ubaguzi.
I don't understand.
Si hatutaki kujifunza lugha ya biashara.
Basi sasa sikiliza.
Kila rafiki yangu hivyo hivyo anamwambia stand stand. Hiyo stand mimi naambia sio.
Sasa Kidi,
Afu Majuto si msanii yule mzee yule, si mwigizaji mkubwa.
nikufundishe jambo. Ni msanii tena katika jumba la sanaa.
Kwa sababu anashoot yule kwake lazima kutakuwa na kamera, na kamera kutakuwa kuna stand. Kuna uwezekano labda anataka stand zile za kushutia.
Sasa msipofika kwa Kingi labda mmetaka tena kwa Kete. Lakini kwa Kingi mtakuwa mmefika hapa.
Sawa, sasa umeelewa eh? Go.
Na mimi kwa sababu nilikuwa ninaelekea huku, lakini huu mzigo unaotaka kunitwisha utanipigia simu kama mshafika, mimi ndo nipite tena niende huku.
Kitty, you know the way. Lead.
Na huu ni mtihani.
We shall go.
Hebu mbuyu kwenyewe huko mmedhani mmesoma.
Yaani hapa unavyoniona hivi.
Uko wapi wewe?
Mimi nipo hapa hapa. Mimi ndo ni mguli kwa nakuja kwako.
Naam. Ala.
Na huyu bibia huyu ni mgeni wako huyu.
Huyu mgeni wangu mimi?
Huyu anamtaka Kingi sijui wa Bongo Movie, sijui mambo ya movie movie.
Yeah. Bongo movies. I watch a lot of them. I enjoy them, especially the ones you cast on. Perfect.
Anasema Kiingereza? Aya, mbona Mswahili huyu?
So far, you're a perfect comedian for me. I'm a huge fan, and it's a pleasure to meet you.
Thank you very much. Atoka wapi huyu?
Sasa anakotoka kidogo, mimi kidogo tunavurugana mimi na huyu bibi. Endelea.
Namuelewa, ndo taratibu.
Endeleeni.
I'm a comedian. I think you love my comedy.
Yes, I love your work. You see, you're everywhere on YouTube, Google, when you just write out, because in my school way back, we're told that all Black Americans are Africans. Like, that's where we base on.
Of course, yes.
So it's good to pick a country and then try to explore different cultures and then learn things. So when we get a free time, we travel and see places and explore things. So it's my second time in Tanzania, but this time I said I'll go maybe to museums.
Yeah. Yeah.
I went to Makumbusho, saw little things, saw the I saw a lot of things.
Makumbusho, kijiji cha makumbusho.
I went to Zanzibar, those big turtles, the ones that ate like 100 years.
Zanzibar.
Then I said, let me find some fun, because the music, it's fine, but it's growing. So I wanted to go to the acting part. Then my Google tells me, you come to Tanzania, you got to meet King. So I was like, I want to see this King guy. And here you are here.
Thank you very much. I like that.
Perfect.
Thank you very much.
Great work.
So, what can I help you?
So you see, I'm a student still, but in the free time, when I do
Wewe umri bado student wewe? Ah, umesahau
Kiingereza.
colleges,
umemponyoka eh?
Kizungu.
so in,
Ndio.
Mimi nafikiri mmeelewana Naomba mkono.
Sasa tunaelewana, anakuja hivyo, anakuja.
Sasa huu mkono sio kama nimekupa mimi unishike kwa
Mimi
oh, shaking, we've done that before.
nakupa huyu. Huyu ni mzigo wako kwamba uende nao sababu nimemleta kwako.
ndio nakulala ngala nayo huko.
Wewe huyu ni shemeji yako, mbona unashindwa kuelewa?
Mke wangu anateta.
Huyu ni shemeji yako.
Ah.
Yaani mimi kwamba sio kama simuelewi.
Ingekuwa bonge la ngekewa.
Ah, wewe yani muongozane ile nini waki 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 waki. Na huyu.
Oh yeah, I would love to meet his family, take little pictures, and then see his life.
Ah, bwana wewe bwana msimchanganye bwana, wewe nenda naye. Hivyo hivyo.
Okay, madam, let's go, come on.
Kwa hiyo muende tu.
Haya, utakuta huko.
Mimi nitakupigia mzee.
Okay, haya. Unakula miogo, miogo unakula.
Baba naomba msivuke mipaka.
Eh?
Msivuke mipaka.
Kanakula kula mogo.
Inategemea.
Baadaye bado.
Ah, inategemea sasa.
Maana kule tunapika miogo na
Yaani wewe muulize kwa unakula chips kuku au chips mayai, si ya unaweka vyote kama ngaka kuona.
hiyo bana hamna kama atakula papa hapa. Mama yangu wewe.
Yaani mweke kama ngaka kuona.
Ndani ndio tutapendezana.
Naomba mpendezane wapi babu? Usivuke mipaka. Mniglo wewe mniglo.
So this is your house.
Hapa, this is my house.
Ooh, you've done nicely for yourself. Congratulations.
Thank you very much.
For an artist like you, having such a house, it's fine.
Hii yangu mwenyewe hii.
Somewhere to grow old with, children.
I beg your pardon?
Oh, by the way, do you have any wife or children?
Me?
Yeah.
Oh yes, I have.
Children, how many?
I don't have children.
Oh, why?
Only a wife. Maybe because I'm old.
Okay, but that's the entire plan. When you're old and then you're this famous, you've achieved a lot, and your children and grandchildren probably.
Alafu unajua nini wananichagua wewe, yani kama ningepata watoto wawili, ningezaa na wewe mtoto mmoja wawili, ningeweza Marekani mimi. Mimi ningepoa leo hapa.
Anyway, I don't want to get it too personal with you. Maybe.
I want you to take me to New York.
Oh, okay. They would love to have you there.
You are so beautiful. Wewe.
Oh, thank you. Thank you so much.
I love you.
Oh, thank you.
Yes.
Anyway, so
Sasa wewe utakaa siku ngapi nyumbani kwangu? Kwanza ukanifungulia darasa za Kiingereza. Kiingereza kitamu lakini kinanipita. Unajua mimi niliugua homa kali. Hapo kile Kiingereza chote kakitapika.
I'm so sorry. At least, okay, I've come a long journey. I've met a lot of people. Then I noticed something. English and Swahili, it's just not English and Swahili. Let's say Shona and then Zulu, let's say Chinese and Portuguese.
Lakini sio wewe mweusi, mimi nataka
My meaning is every language and the other language, that the connection is so hard. But I believe English is a central language. It's a commercial language. And I'm glad for you as a Tanzanian artist, we can relate. The simple one, you can understand me, you can introduce yourself. I've got troubles. On my way here, I go everywhere. I meet someone, I'm like, hey, hi, my name is Ruki. I'm new in this country. I'm really looking for this guy. He's a veterinarian. He's a legend in the Bongo movie industry. He's called King. And they go like King, and then we don't even understand each other. I've had troubles. It was so, so crazy getting to you here. In America, there's Hollywood. Here, what do they call it?
Yeah. Hapo sio chai sijui.
There is Bollywood for India, Hollywood for America, and then the United States what for here.
Tanzawood. Tanzawood sijui.
Okay, that's quite.
Jamani.
They should honor you. It's myself. I'm honored to meet a man like you, the king of the comedy, living a life.
Nishaona ushaanza kunipenda, nishaona ushaanza kunipenda wewe.
I'm going to talk about you a lot when I get back.
Si mwache mke wangu akiamuru na raha mimi. Tuongeze azungumza Kiingereza kama vile katufunguo.
So where's your wife? Oh,
Toa barua yangu.
Vipi?
Ndio taratibu.
Maana sielewi yes no yes no, mnanichanganya. Hebu sogea kwanza huko. Kumbe unataka kuopoa eh?
Mke wangu umeitwa.
Aya, niache.
Mshaharibu mpango mimi na
Niache. Watoto wa kizungu nimekubebea mtoto wa Kiswahili usiosikia. Pia unataka kuniacha? Niache.
naambia tuchukue, tuna mpango tuchukue New York huo Marekani tukalibata mke wangu.
Uchukue nyuyo kwa nini? Subutu, una kazi no yes no yes, mnanichanganya, mnatongozana nyinyi hapa eh?
sir, excuse me. Who is this?
My wife, my wife.
Oh,
This is my wife, my wife.
okay. That Don't get it the wrong way, but she looks pretty young for your wife.
Unamruhusu vipi aongee lugha zake hapa mimi sizielewi?
She's too young to be your wife.
Na sababu utaharibu wewe. Takimbiwa bure kwani yangu somona watapao.
Wewe mzee wewe, umemleta kufanya nini hapa nyumbani?
I know, no, I'm so sorry.
Mke wangu utaharibu.
Don't get this to the other.
Umemleta kufanya nini hapa nyumbani? Na wewe nyamaza, umemleta kufanya nini hapa nyumbani?
Utaharibu. Nafanya mpango maendeleo utaharibu.
Unaongea tu geti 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 nje, sio hapa.
I don't want to get too personal, but isn't she too young to be your wife?
Nyamaza bana, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, sikielewi kilugha chako. Wewe bwana, umemtoa wapi huyo?
Njiani kwa kidi.
Umemtoa wapi? Acha kunichanganya. Umeshanistopishia mambo yangu kibao, unamweka weka mwanamke wako hapa young, yani maana yake nini?
Ah. Wewe usikii Kiingereza, tatizo darasa la 7 usikii Kiingereza. Huyo alikuwa tuletea manini ya si maendeleo tupeleke.
Darasa la 7 wewe ndio umeniachisha shule? Wewe ndio umenidanganya na hela zako za minazi? Umeniona nimekaa na bado nimekubeba mimba yako, nataka watoto wa kizungu. Unataka kuniacha upate mwanamke wa kizungu. Babu vipi babu? Unalijua timbuli langu ulijui?
Wewe najua mke wangu.
Timbuli langu unalijua ulijui?
Oh, I am so
Asa toa mwanamke
Usianze fujo.
sorry. Sir, I am so sorry.
wako hapa.
I hope I'm not causing all this.
Nyamaza bwana, siongei na wewe. Toa mwanamke wako hapa.
She is so rude.
Hebu mwambie sasa nitamwambia mimi sijui kumfukuza mfukuzaji.
Umemletaje vipi? Umemleta vipi huko ndani?
Mmoja naye kusudi atuambie habari za New York nini.
Aha, ulivyokuja naye ndio utakavyotoka naye. Toka na mwanamke wako.
Wewe utake kwa Obama.
Sina shida. Toa mwanamke wako hapa.
Jamani.
Wewe mzee wewe.
Mwanamke kama kusoma bwana tunakwenda kwa Obama mke wangu.
Eh? Umesahau kama shule umeniachisha wewe? Toa mwanamke wako ndani. Wewe mzee wewe. Au nataka nilianzishe saizi?
Eh? Ah ah.
Nilianzisha na kuuliza.
Tukazungumza basi sasa kwa tatizo nini? Wewe ni mgeni. Nimemchukua na alikuwa anatafuta mastaa. Kaja hapo kwa sababu star wa zamani kuigiza ndo kaja hapo kuja kuzungumzia habari za Marekani, wasanii wakoje na nini na nini. Hata pia alikuwa anauliza mastaa wa Bongo hapa.
Kwa hiyo na mimi hapa ndo nishasema simtaki.
Sir,
Na wewe dada sikiliza, mbio ondoka nenda zako. Go nje mlango kabla sijakutolea kwenye window hapa.
I am so sorry if I'm causing you troubles. I am so, so sorry, but that is not my intention, ma'am.
I'm so sorry ndio nini?
I'm so sorry.
Toa mtu wako. Huyu mzungu gani ajui go?
Eh?
Huyu mzungu gani ajui go?
I am just a guest here, ma'am. I'm just a guest.
Asivyo hata mtoto ukimwambia go anaelewa na go.
Anasema yeye
Huyu mzungu gani? Mama go.
I'm just a guest here.
Mama usinitafute go.
Okay.
Njoo.
Why is she so rude?
kutoka Mungu. Sasa mtu ambao anataka habari sasa.
Hebu twende.
Sasa huyo kama ni aibu jamani jamani.
Aibu ya nini? Kamtoe mtu wako kule. Nitalianzisha timbuli hapa mwenyewe utakoma. Kamtoe mtu wako.
Mtu aibu mtu wangu.
Oh my God. Sorry, is everything all right there? I didn't mean for all this.
Wait me, wait me.
Wewe children, kamtoe mtu wako hapa.
Oh, okay. I'll wait.
Hodi. Ah, hodi. Habari ya saizi?
Hi, sir.
Hujambo?
Jambo.
Eh. Chamber.
Habari.
Habari yako? Majuto nimemkuta. Eh? Majuto nimemkuta Majuto mwenye nyumba hii yupo.
Yes, I don't understand you.
Majuto kaenda stendi. Kapita njia gani? Mbona sijamuona mimi kama kapita stendi? Yuko wapi Majuto? Kwa mama wewe. Kaenda muda mrefu kwa stendi, mbona sijaona naye? Kapita njia gani?
Sir, I'm so sorry. I'm a guest in this house.
Kaenda guest house.
I don't stay in this house. I just came here to meet the old man.
Yo.
So I'm so sorry I can't help you with anything, but you could sit, join me, and wait for the guy. He was here. We had a conversation. Then his wife came along. And by the way, why is he married to a very young woman?
Sasa mwana
Anyway, when the wife was here, there was a little misunderstanding. Then she dragged him somewhere there.
unaongea sana unanizingua.
So I'm so sorry. You could sit, by the way, you could just sit and wait for him.
Unanizingua. Nasema hivi, huyo guest kaenda saa ngapi guest? Kwa hiyo kamchukua mke wake umeenda stand umeenda guest.
Wait.
Yaani umeacha nyumba yako na kula guest. Maana hapa hafai pa guest jamani, kwa sababu anakimbia wageni.
Sir, I don't understand.
Stand mimi sijamuona stand mama, stand sijamuona.
That's all I had to explain, sir. I am very new here.
Wewe niambie ukweli. Mara sema kaenda stand, sikumuona siku kaenda guest. Kwa nini guest nyumba yake ipo hapa? Unajua wewe mimi unajua tunamdai unajua. Namdai money.
Money for the old man?
Money is coming mfuko na mdai Majuto. This is my money for me.
Oh, he has your money?
Eh. Money for Majuto for me.
That's fine.
Money for me.
You just wait for him. He's in I don't know, in the rooms, one of the rooms. He'll come back and you'll get your money.
Me so back. Me mpira was a goalkeeper. Like the I'm diving goalkeeper. Me so full back. Eh.
Money?
Man Majuto eh.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi bwana? Habari gani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nice dressing.
Eh?
Unaona sasa?
Yule Mr. Nice Yule Mr.
Kwa hiyo ndo nice.
Nice alikuwa anaimba kikulacho ndo anamtaja.
Yo. Kwa mimi Majuto kile kikulacho kala langu.
Sijui.
Sio si ndio unasema mimi ni nice.
Kwa hiyo ina maana aongee Kiswahili?
Mimi mwenyewe mgeni sasa simuulize mwenyewe hapo hapo.
Sir, I will tell you exactly what I told him. I'm a guest in this house, and the old man was seated there,
Umesikia kaenda guest house?
Unisubiri.
and we're having a conversation.
Sio kama kaenda guest house Majuto na mke wake, kama mmekutana stendi.
Then,
Me studying the form 4 school. This is a structure of the school.
Zenini?
Nazungumza naye Kiingereza bwana.
Ujui, muogo hujui, muogo hujui.
Wewe.
Huyu mwanamke anazingua. Huyu Kiswahili anajua jifanya Kiingereza, huyu Mswahili mbangu bangu tu muongo anajua Kiingereza huyu.
Wewe bwana, huyu unajua anapoongea pengine anaongea mambo ya maana sasa tumsikilize.
Oya demu, usilete michongo ambaye sisi tunajua. Mimi mwenyewe mchongo najua kama muhogo na msana. Mimi ndo korongo, niko na Majuto na muhogo mchungu. Hayo unafanya mimi najua kitambo. Ukinipoteza na mimi nitakupotezea. Demu unazingua.
okay, that must be a very long time. And what was the team you played for?
Ufaransa na Ureno yule.
Ureno na Ufaransa. French.
No, no,
French and
Portugal. You know Portugal?
no, no. Now that's the part I don't agree.
Nyewe mwenyewe bwana, sasa kashaanza matusi.
No, no. You said
No, mwenyewe bana,
Mwenyewe
you played
mwenyewe.
bwana.
football.
Kwa Tuliga.
You said you played football.
Jamani.
You're a goalkeeper, and he was a forward.
Yeye mwenyewe. Yeah, Nyanda.
Nasema nimavumilie.
But telling me about
Mnaleta zogo hapa nyumbani kwangu. Kuja huyu mgeni hata kama unadai kiasi gani, unaleta kubwa basi mpondo wako.
Mimi nakudai, unajua mimi nakudai wewe. 10,000 ndogo, nipe langu, nipe sasa.
Alafu Majuto, wewe ututaki si ndugu zako. Umemleta huyu atutukane maana yake nini?
Ndio. Ni gera langu.
Mgeni wangu mnamwambia madeni. Sio mgeni wangu mnamnyia mjiki Kiingereza mnakuja kumzua.
Kiingereza gani? Sisi tunajua Kiingereza.
Watokeni nje bwana.
Anatukana bwana mwenyewe mimi natoka. Lakini nakwambia hiyo mwambie nyoa
Umemleta huyu.
it doesn't make sense when you tell.
mwenyewe na wewe pia.
Unachukulia poa dogo, usichukulie poa. Mimi najua kuopoa. Kama toka kushinda mimi nitakuchukua.
Oh, wow.
Poa nini? Wao mwenyewe, sije nikasoma kana deni bure ya.
Okay. Sorry, you.
Unakuwa zogo moja kwa moja bwana.
I don't know. They say they played for friends. That's a lie.
Na wewe bwana sikiliza. Tunagombana mke wangu ndani bwana. Fanya uende zako.
By the way, I am so sorry about what happened here. You should just explain to her.
So sorry mimi wewe nipigie simu nani? Kidi hapa.
Yaani nimekwambia umtoe, naona bado unaongea naye. Twende.
Mniambie Kidi.
Umwambie kitu nini? Hebu njoo. Njoo nikwambie.
Okay, this woman is a lot of trouble.
Sasa wewe naona una masikio ya chini.
Ma'am, I am so sorry about your husband if I've caused any trouble.
Nisikilize nikwambie msichana. Wewe nisikilize bwana, trouble zimetoka wapi hapa? Unataka kunichanganya hapa?
I am so sorry about the trouble.
Wewe unaletea Uswahili wewe. Kama Uswahili mimi Uswahili namba 1, wewe Uswahili unaletea wewe 0.
House.
Umesikia? Mimi Mswahili namba hii 1. Nimekaa kisiwani huko kote, sijui wapi huko nimepamaliza.
My dear, you're too rude. I'm just a guest. I'm a fan of your husband's work.
Maana naona unaletea habari za kunichukulia mwanaume hapa, sikuelewi. Umbe upo nyonyo.
I'm a fan of your husband's work. Just chill.
Wewe nisikilize nikwambie, usinichanganye.
I mean no harm.
Husband road barabarani uko so hapa, umesikia?
I mean no harm, ma'am.
Hapa nyumbani kwangu ondoka, acha usanii. Acha kuleta usanii kwenye jumba la sanaa, toka bwana. Wewe vipi? Hivi unatoka huko kote huko unakuja kumfuata huyu mzee? Ana nini? Ondoka hapa, sitaki kukuona. Usiniletee road, sijui vitu gani vitu gani, usinichanganye bwana wewe.
I am so sorry. I am just a guest in your house.
Wewe nisikilize nikwambie, nyanyuka ondoke.
Please, why are you so violent?
Ondoka!
Why are you so okay?
Nimekwambia ondoka. Violet gani?
Please don't yell.
Violent demo mwezi wa 4 huu. Ondoka hapa.
Don't yell at me. You're too violent and too rude.
Wewe nisikilize nikwambie bwana, hebu ondoka bwana. Unataka kunichanganya hapa.
Can you call your husband for me so that she's getting a little bit violent.
Halo. Kidi.
Nyanyuka uende kwenu.
She's getting a little bit violent.
Kidi njoo haraka na uwana Kidi njoo tuone mke wako Kidi.
Whoa, ma'am, so sorry.
Mama yangu.
Please, sir, sir, this is not allowed.
Kidi njoo tuone mke wako.
Nyanyuka, nisikize nikwambie.
This is not allowed.
Nenda kwenu.
Director, this is not
Kidi.
Ondoka.
allowed.
Halo Kidi.
Kwani hapo kwenu unang'ang'ania? Umewatoa wapi watu kama hawa kwenu?
Mwenyewe huyo hapa. Tafadhali.
Vipi? Babu vipi?
Kitty, just take me away from here.
Na wewe mzee kubwa umekuja, umemtoa wapi mtu wako?
Mama naita
Kitty, take me away from here.
Umetoa wapi mtu na nywele nikafikiri sijui vitu gani?
Take me away. She's too violent.
Nigro huyu.
No, Kitty, she's too violent.
Vipi kwani? Tatizo nini?
mchukue bakitani.
Kwake hapa.
Sisi mgeni wako huyu.
Hapa kwake.
She's too violent.
Wewe ulikuwa unasema huyu mwanamke unamtaka unampenda, au sio wewe?
Nenda chooni.
Kitty, she's too violent. Please, let's go.
Nenda na mtu wako, nenda.
Goodbye.
Nenda bado usituage ulipokuja uniambie.
Okay, tomorrow.
Tomorrow we are doing nine.